Kati ya wajasiriamali waliofanya maombi katika program ya Zealing Partners Program, kuna mjasiriamali mmoja ametuma haya maombi na maelezo yake yamenifanya nitamani kushare na nyinyi baadhi ya vitu, na nataka tuangalie hali ya biashara yake pamoja na situation alivyo present. So yeah, tutajaribu kuipitia na that's the whole video leo. So akiangalia yeye pia atajifunza, lakini pia huenda pia hata wewe ukajifunza, au kama utakuwa na namna ya kutusaidia then utatuelezea kwenye comments. Yeah, sasa alright, ndio tunachokiongelea kwenye hivi. Karibu sana, mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni digital marketer, lakini pia ni msanii, na leo tuna huyu client wetu mmoja, sio client, amejiunga tu kwenye program lakini utaangalia jinsi ambavyo tuta analyze situation yake. Okay? Cha kwanza, mkoa wake yupo Dar es Salaam, sijajua mkoa gani, lakini yupo ameniambia na Urambo. Sasa sijaelewa Urambo na Dar es Salaam. Urambo na Dar es Salaam ni vile vile, I don't know. Lakini kuna muhimu sana hapa, okay? Biashara yako hapa tulimuuliza, okay? Biashara yako inahusiana na nini? Akasema anauza asali ya rejareja na iliyopakiwa lita 1 na lita 5 na nafaka, anauza mchele, karanga, mahindi, anauza vitu vingine. Okay? Cha kingine, jina la account, akasema account yake hii hapa, lakini hajatumia mwaka mzima baada ya kubadilisha biashara. Mwanzo alikuwa anaagiza China, akatapeliwa, mtaji ukaisha. Kwa hiyo sasa ameingia kwenye nafaka. Okay? Na ndo kwanza anaanza. Sasa nikamwambia nielezee kidogo kuhusu biashara yake, akasema malengo ya biashara yake sasa. Okay? Si ndio? Biashara yake. Anasema natamani biashara yangu ikue, lakini huku niliko ukimwambia mtu nauli tu kutuma mzigo anagairi. Anagairi hata kununua. Kwa hiyo ndo anachojiuliza, hajui shida ni nini. Okay? Kamuuliza sasa biashara yako inauza bidhaa zako bei gani? Akasema asali nauza lita 1 kwa 15,000, lita 5 kwa 50,000. Mchele anauza kutokana na bei ya wakati uliopo. Kwa mfano sasa hivi mchele kilo 1 ni 2,500. Okay, na ni mchele mzuri anasema. Karanga sasa hivi kilo 2, kilo 1 ni 2,300. Okay? Malengo yake ni kuongeza mauzo, kuongeza product line, labda kuongeza bidhaa anazouza, lakini pia kupata masoko mapya. Yani kwa mfano kama kuna watu ambao anawauzia sasa hivi, anataka apate watu wapya anaowauzia sasa hivi. Changamoto kubwa amesema ana changamoto nyingine na akahitaji, akasema anakata tamaa pale anapokuwa na mzigo alafu apate wateja, anatamani aache tu, natamani niache tu, yani naona sina biashara kabisa, maana kuuza ni mara moja kwa mwezi. Okay? Nikamuuliza angeweza angetamani kujifunza na sisi kwa kiasi gani kwa wiki. Akasema masaa angalau 8 anaweza akapata training, kwa sababu tunafundisha pia wajasiriamali ambao wanataka kuleta biashara mtandaoni, which hii training naiweka YouTube na ni bure technically. Hii training ni bure, so ukitaka kujifunza au kama una swali weka YouTube. Mimi nina muda wa kutosha. Nikiamka nakaa hapa naangalia kama kuna kitu cha kutengeneza, natengenezea content au video kama hivi. Lakini pia niko busy na vitu vingine, lakini napenda sana kufanya hichi kitu tunachokifanya sasa hivi. Okay? Sasa akasema okay, ngoja tuone ana mategemeo gani. Akasema sijajua kwa sababu sijui mtanifundisha nini, labda nikianza mafunzo ndo utapata mwanga. Okay, so wajasiriamali wengi wetu wanasema kwamba wanasema ni kama nawaelezea, tunawafundisha hii training ya kubadilisha biashara zao, jinsi ya kuiona biashara yake, namna unajua ukiona biashara kama kiganjani, alafu ukaelewa kitu cha kufanya, kuitoa kiganjani kumpelekea, kutoa bidhaa ulizonazo kumpelekea mteja, ni kama akili pia inapanuka namna ya kufanya. So mimi nashare tu mawazo na jinsi ninavyoelewa marketing, nitakuelezea. So let's dive into this. Tuone tunaweza tukamshauri nini, tukachambua vipi na vitu gani anaweza akafanya. Okay? Now, kwanza tuanze na hii. Amesema yupo mkoa, yupo Dar es Salaam, wilaya ya Urambo. Mimi sidhani kama Dar es Salaam yupo, lakini nahisi yupo Urambo. Nahisi yupo Urambo, lakini sijaelewa kwa nini amesema yupo Dar, lakini labda yupo Dar alafu biashara anatoa Urambo. Hiyo sijaelewa, lakini that's not a case. Twende kwenye Anauza asali rejareja, anauza lita 1, lita 5 na lita 5. Asali lita 1 na lita 5. Okay? Na nafaka kama vile mchele na karanga. Now, hapo kuna vitu vya kadha wa kadha vya kudeal navyo. Okay? Nataka uelewe kama ukiwa unafanya biashara mtandaoni, unakuwa kwenye sehemu ambayo unashindana na biashara nyingi sana ambazo sana sana zinafanya biashara kama unayofanya wewe. Okay? Ndio maana ukija kuwa daktari unashangaa, wewe sio daktari wa kwanza wa meno au daktari wa kwanza labda unayetibu malaria. Wapo wengi washafanya au wapo wengi wenye idea kama ya kwako. Okay? Kwa hiyo ukiwa na bidhaa nyingi kama hizi, ujue kwamba kuna mtu mwingine kule anayeshindana na wewe, yeye anadili na bidhaa hiyo moja. Kwa hiyo ina maana hiyo bidhaa anaijua vizuri, yani anaelewa hiyo bidhaa vizuri, anaelewa watu wanaonunua hiyo bidhaa wanaangalia nini kununua hiyo bidhaa, anaelewa vitu ambavyo watu hawapendi kuhusiana na hiyo bidhaa, yani anaielewa bidhaa vizuri, cha kwanza, alafu anawaelewa wateja vizuri. Sasa ukiwa unadili na wateja wengi, ukiwa unadili kwa mfano na aina nyingi za wateja, let's say wewe una, kwa mfano yeye huyu anauza asali ya rejareja, ina maana mtu yeyote anayetaka asali anamuuzia. That's not a problem. Hiyo sio shida. Anauza lita 1 na lita 5, lakini anatoka hapo anauza nafaka kama vile mchele na karanga. Okay? Sasa labda mtu mwingine akisema, lakini kwangu mimi naona hii ndo waga inatuletea changamoto. Inatuletea changamoto. Kwa mfano angeamua kufocus wewe mteja wangu naongea na wewe. Ukiamua kufocus kwenye nanili moja, kwenye bidhaa moja, utaielewa ile bidhaa, utaelewa kwenye biashara kuna vitu vinaitwa trends, okay? Trend ni kuangalia siku hizi, ni kwa mfano umeona hapa kaelezea labda kwamba mchele ni kutokana na bei ya wakati huo. Kwa sababu kuna trend, ina maana kuna muda ambao watu wanahitaji sana mchele, kuna muda ambao watu hawataki mchele kabisa. Sasa sijui kwa nini, labda ukute kipindi cha sikukuu. Yaani ni kama ukifuatilia trend ya kitimoto. Kitimoto kipindi cha kipindi sijui, kuna kipindi ambacho kitimoto hainunuliwi labda, yani mauzo ya kitimoto yanashuka. Sijui ni kipindi gani, sijui ni kipindi cha Ramadhani, sijui ni Christmas, one of those times. Lakini kuna muda ambao wauzaji wa kitimoto wanalia sana. Lakini pia wauzaji wa kitu chochote, madela, sijui mawigi, sijui kipindi cha Christmas unakuta wananunua sana bidhaa fulani kuliko bidhaa fulani. My point is, ukielewa vizuri bidhaa, ukielewa vizuri bidhaa, ukaelewa vizuri ndani ndani ndani, ukaielewa vizuri, utaelewa trends, utaelewa wateja wako, utaelewa wateja wako wananunua vipi, muda gani wananunua, na hata wanaponunua huo muda, kwa nini wananunua, kitu gani kinawashawishi. Kama ni asali, labda wanapenda asali ambayo ni iko zile asali ambazo si ni mimi sijui vitu vingi kuhusu asali, natoa tu mfano. Labda tuseme wanapenda asali ambayo ni ameelezea hapa kuna sehemu kaelezea kuhusu, kuna sehemu hakuna sehemu aliyoelezea kuhusu asali. Maana kuna aina nyingi za asali. Kuna ile asali ambayo ni mbichi, kuna asali ambayo sijui imeshafanyiwa fanyiwa nini. Mimi ninachojua ni utamu. Kwa hiyo mimi sijui, mimi sio mpenzi sana. Mimi napenda sana asali, lakini sipendi asali kwamba ninapenda asali ya aina gani na aina gani. Lakini kuna watu ambao wanapenda asali, kila siku wananunua asali. Asali ikiisha wananunua tena nyingine. Ngoja nikwambie, hao ndo watu wa kuwatafuta ukiwa unafanya biashara. Unatafuta watu ambao hii bidhaa wao labda wanahitaji regularly. Kwa mfano kama ni asali, unajua kuna mtu ambaye ni mpenzi wa asali. Yaani hata kama ni asali ni ngumu kupatikana, yeye atatafuta sehemu ambapo asali ipo ataipata. Mtu wa namna hiyo ukiwa nao watu 10 watakusaidia sana kwenye biashara yako. Yaani ukiwa nao watu 10 ambao wao bidhaa yako unayouza wanaitaka kwa kila siku kwa muda mrefu, au watu unawapa customer experience ambayo ni exclusive. Yaani unawapa huduma kwa wateja kwa Kiswahili. Unawapa huduma kwa wateja ambayo ni huduma kwa wateja kweli kweli. Okay? Usiwe kama TANESCO. Unapigiwa simu haupokei. Usiwe kama sijui mtandao gani huko unapigia simu haupokei. Usiwe hivyo. Okay? Kwa hiyo hicho ndo kitu cha kwanza kwenye hii hapa kwamba wewe kama umeamua labda kufocus kwenye asali, basi focus kwenye asali. Alafu pia ukitaka kufocus pia kwenye asali, unaweza ukaamua una focus kwenye asali ya aina gani. Yaani ili ile asali Uisome uielewe. Kwa mfano, let's say unaweza kuwa unauza asali mbichi, unaielewa asali mbichi. Asali mbichi inakusaidia nini? Ngoja tuanze hapa. Okay. Mimi sipendi, mimi sio wanasemaje? Actually tuanze. Ngoja tuulize, twende Twitter. Okay? Ngoja twende Twitter, ngoja nifungue Twitter yangu. Tutaenda Twitter, alafu tutatumia AI ya Twitter, tutamuuliza, atatuelezea. He, kati ya asali zote wanapenda watu wanapenda asali gani? Na ni asali gani ambayo ni labda kati ya asali wanayopenda, ile asali sasa tunayoipata ambayo wanaipenda sana, ile asali ina faida gani kwa binadamu? Alafu nitakuonyesha tutakavyoanzisha biashara ya huyu mtandaoni. Okay? Okay. Alright, and by the way, hizi strategy unazokuelezea unaweza uzitumie kwenye biashara yako, usiende ukafanya kwenye asali ukamharibia bidada biashara, which najua unaweza ukafanya, lakini so let's see. Ngoja ifunguke. Ikifunguka tadili nayo hapa hivi punde. Okay. Wow, mbona inachukua semester nzima kufunguka. No. Alright. Okay, ina load, mtandao uko vizuri. So let's go. Okay. Now, tutakuja hapa sasa. Sioni ile picha ambayo inabidi ije picha yangu hapa, lakini kama unaona then nitaendelea. Okay? Tuseme kinds of honey. Oh yeah, twende hapo. Okay, tunamuuliza Grok sasa. Tunamuuliza the most manuka honey, Tompelo honey, clover honey, blackwet honey, sage honey, avocado honey, leatherwood honey. Ametaja aina nyingi za asali. Kumbe kuna aina nyingi za asali. Ila I think hizi asali zote, I think hizi asali ni brand. Okay, I think hizi asali ni brand. Kwa sababu naifahamu hii clover honey. Okay. What? Okay. Okay. Twende. Mimi namuulizaga kama binadamu hivi. How about the raw and so alafu namwekea kwenye brackets hapa kwamba atuongelee brands kijana. Okay? Ngoja tuone atakavyotuambia. Okay? Okay, based on the information you have provided, Topelo honey. Amerudi tena kwenye Manuka honey. Ah, amezingua. Itabidi tutafute, ngoja tumtumie ChatGPT. Sababu naona huyu anasumbua. Okay? Twende ChatGPT. Okay? Okay, ya tumuulize kwamba opposite of raw honey. Hii inakusumbua sana lakini ukisha the opposite of raw honey it would be processed honey. Okay. Okay. What? So between the two which aya, twende. Asema raw honey is generally considered healthier than processed honey because kwa sababu ya hizi sababu kwamba ina nutritional content. Hizi point tunazichukua, tunazicopy. Kwanza ngoja tumwambie, translate kwa Kiswahili. Okay? Translate in Swahili baby. Haya. Okay. Maudhui ya virutubisho. Ha, ana nanili directly. Ngoja tuchukue hii ya Kiingereza which nitatumia hii. Ngoja nichukue zote mbili which alright. Turudi tena kwenye hii page. Alright. Ngoja tuone asali Aina za asali na asali mbichi. Alright, tutapaste hapa. Alright. Now, let's see. Delete. Alafu, alright. Now, sasa angalia hapa. Kuna asali mbichi. Okay? Hii asali mbichi wakati tunamuuzia mtu, tuseme tumechagua sasa kwamba okay, hatutaki kuuza nafaka, hatutaki kuuza mchele. Na nasema hivi kwa sababu akitaka kuuza mchele pia process, ukitaka kuuza mchele pia process utakazofanya ni hizi hizi. Yaani utafanya tafiti kuielewa bidhaa kwanza vizuri kabla hujaanza kuiuza. Kwa sababu mtu akija kununua kwako anataka anunue kwako kwa sababu unaielewa vizuri bidhaa na unajua hiyo bidhaa itamtatulia changamoto zake. Okay? Sasa tuongelee asali. Asali tuseme anauza hii asali mbichi, okay? Ambayo tunasema ni ina afya zaidi kuliko asali ambayo iko processed, wameipitisha kwenye vitu huko, si vitu gani. Lakini cha kwanza ni kwamba ina nutrition content kubwa sana. Yaani ina lishe ndani yake. Raw honey contains more of its natural nutrients kama vile vitamins, kuna madini, kuna enzymes. Enzymes kwa Kiswahili ni sijui ni kemikali sijui za enzymes zile sijui nini. Compared to processed honey, ukilinganisha na asali ambayo imechakatwa. Okay? Kwa sababu wakati wa filtration na pasteurization kuna inapoteza baadhi ya nutrients. Okay? Hicho kitu cha kwanza kujua. Tutangoja, najua unajiuliza hivi vitu kwa nini tunataka tuvijue? Relax, relax. Cha pili, antioxidants properties. Antioxidants property ni kwamba ina tuseme kwa Kiswahili antioxidants ni nini? Zile ambazo zinasafisha mwili, kuondoa sumu mwilini. Yaani kitu ambacho ni antioxidant. Ni kitu ambacho kinaondoa sumu mwilini. Si ndio? Kwa hiyo wanasema asali mbichi ina antioxidants ndani yake ambazo zina neutralize zile kemikali ambazo zipo mwilini ambazo ni mbaya mbaya. Okay? Alafu kuna pia hizi enzymes, okay? Raw honey contains enzymes such as glucose oxidase, sasa hapa watu wa biology wanakuja. Hii ni oxidase au oxidase? Sijui. Which contains hydrogen peroxide, providing honey with antimicrobial properties. Processing may destroy some of these enzymes. Okay? Lakini pia kuna pollen content. Raw honey also contains traces of pollen which may have various health benefits including allergy relief and immunity support. Okay? Ina maana asali inaongeza kinga ya mwili, lakini pia kama inakusaidia wewe kuondokana na allergy sijui na nini. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaondolewa kwenye asali ambayo ni processed. Lakini pia potential health benefits kama vile baadhi tafiti zinaonyesha kwamba asali mbichi ina faida za kiafya kama vile kusaidia kuondoa bakteria sijui mwilini, au kama useme ukiwa na kidonda ukapaka inafanya bakteria zisikae, lakini pia virus, lakini pia kama umepata inflammation kokote inakusaidia hiyo asali kuondoa hizo kwa sababu ina hizo anti-inflammatory properties ukilinganisha na asali ambayo ni processed. Sasa kwa nini nimeongelea hivi? Kwa sababu ukiwa unaanzisha biashara ya bidhaa, hapa ndo pa kuanzia. Yule mtu unayemuuzia inamsaidia nini hiyo bidhaa? Kama unauza asali mbichi utaanzia hapa, hapa ndo mwanzo, kwa sababu haya maneno niliyokuelezea ndo tutakayoyatumia wakati tunaongea na mteja. Yaani ukishamuonesha mteja kwamba bidhaa yako itamsaidia nini, ukasisitiza mpaka ukamwingia kichwani kwamba hii bidhaa ndo yenyewe, inabidi achukue hii bidhaa, sio bidhaa nyingine. Yule mteja wako hata kama ni bei ya usafiri, atatafuta namna ya kushirikiana na wewe kumitigate ile bei ya usafiri. Okay? Hivi tu assume kwamba wewe unapenda asali. Yaani unapenda sana asali, si ndio? Au umekutana na mtu akakwambia wewe una changamoto gani? Labda kama una changamoto labda ya haupati lishe ya kutosha. Hivi unajua kwa siku unaweza ukawa unakunywa chai afu unaweka asali kidogo. Inasaidia kubalance ile lishe ambayo unakosa kwenye vyakula vya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kazini huko na maisha yako. Lakini bado ile asali ambayo umechukua asubuhi inakupa virutubisho ambavyo ukisupplement na chakula ambacho umekula itakusaidia mwili kuendelea kufanya kazi vizuri bila changamoto. Okay? Kumbuka unapokuwa unamuuzia mtu, mtu anapokuja kununua kitu, ananunua kitu kwa sababu tuseme cha kwanza anaweza akawa kwa sababu anakihitaji.
Anakihitaji huyo mtu umempata, umembahatisha, kwa sababu kama mtu anakihitaji ina maana unaweza ukamuuzia vizuri ukishagundua kwa nini anakihitaji. Yaani ukiwa unataka kumuuzia mtu usitake tu kumuuzia kisa ana hela au kisa anataka hiyo bidhaa. Taka kujua anaenda kutumia kufanya nini. Ukishajua anaenda kutumia hiyo bidhaa yako kufanya nini, utatumia hayo maelezo yake kumuuzia huyo mtu. Okay? Kwa hiyo kwa mfano mimi nikikushauri Esther Collection. Nikikushauri Esther, nasema kati ya hizi bidhaa zote chagua bidhaa moja. Alafu hiyo bidhaa ielewe vizuri, ielewe sana. Kama hujui namna ya kuielewa, tumia tools nyingine. Tuna tools nyingi. Unaweza ukatumia simu yako. Kwenye simu yako utaenda najua unajua kutumia, ila nakuelezea kwa sababu huenda kuna mtu ambaye hajui kutumia. Sasa utaenda Chrome au Google au wapi, utaandika pale sijui artificial AI chatbot unayoijua. Unaweza ukaenda hata Snapchat ukauliza ile ya Snapchat. Ngoja niulize ya Snapchat. Kuna hata ile ya WhatsApp. Ile ya WhatsApp iko pale juu, inakuruhusu wewe kuiuliza maswali na ikakujibu. Kwa hiyo nitaklik hapa juu afu nitaiuliza maswali. Okay? Si ndio hii? Iko tayari kabisa. Yaani tuna tools hizi. Unaenda unauliza what are the health benefits of raw honey? Okay. Ameanza sasa. What are the health benefits? Raw honey is a treasure. Ameanza kumiminika sasa. Kaanza kushuka na nielezea vitu vile vile kwamba ina antimicrobial properties, ina allergy relief, antioxidants, ina digestive issues, inakuongezea nguvu, kama una vidonda inakusaidia kupona, inakusaidia uache kukohoa, inakusaidia kupunguza matatizo ya ngozi, inakusaidia pia kwenye lishe ya si nini gut nini hii kuanzia mdomoni huku kwenda mpaka mwisho. Okay? Kwa hiyo sasa hivyo ndo unavyofanya tafiti kuhusu bidhaa yako kuelewa itamsaidia nini mteja. Kwa hiyo unapokuja kumuuzia hizi point ndio utazitumia sana kumuuzia. Sio ona bei, hakuna mtu anayejali kuhusu bei. Of course watu wanajali kuhusu bei, lakini wanajali hiyo bidhaa hata nikichukua itakuwa worth it na hiyo bei. Ukimuelezea kwamba ndio tena asali yetu sisi, kwa mfano ngoja nikuulize, asali nauza lita moja kwa shilingi 15,000. Tuseme unauza lita moja kwa shilingi 30,000. Ukipata mtu kweli ambaye ukipata mtu ambaye anataka asali, hata kama tuseme ana 10,000, kama anataka asali au ni mpenzi wa asali, ukatumia hizi strategies za kumuuzia, yani kwa kuhakikisha unashikilia kwenye kitu, yani hiyo asali itamsaidia nini, au hiyo bidhaa yako unayomuuzia itamsaidia nini. Sio tu unampigisha kwamba hujui kwamba itakusaidia kuponesha vidonda. Unatumia strategy kichwani wakati unaongea naye. Unamwambia hii asali ni nzuri na unajua kabisa ukiwa na hii asali yetu imewasaidia watu wengi kufanya nini. Unataja jinsi ilivyowasaidia watu wengine. Sasa ili uwe na zile case study za kutumia kwamba imewasaidia watu wengine, hizi case study kuna kitu muhimu cha kufanya, okay? Kwa hiyo tumemalizana na hapa kwenye kuchagua bidhaa. Utachagua bidhaa moja. Ndio tumemaliza hii point ya mwanzo. Kwa hiyo badala hapa ndo changamoto inapoanzia. Okay? Hapa ndo changamoto inapoanzia kwamba una bidhaa nyingi, hujui bidhaa ya kudeal nayo yote mwanzo mwisho hujui. Okay? Kwa hiyo ukichagua bidhaa moja ukasema na deal na hii bidhaa moja, au na deal na bidhaa moja namuuzia mteja mmoja specific. Hiyo tena tuongelee hiyo. Kwa mfano, tuseme nauza asali. Nishaelewa sasa faida za hizi asali, mteja wangu atatumia nini hii asali na itamsaidia nini, na akinipigia simu maneno nitakayotumia kuongea naye. Okay? Ukihitaji script ya kuongea naye, namna ya akikupigia maneno ya kutumia kuongea naye, naweza nikakutengenezea, lakini unaweza utatumia sana sana hivi vitu vilivyo hapa. Lakini ukishamaliza nataka uelewe kwamba ngoja, okay. Okay, actually nimesahau hicho kitu nilichokuwa nataka kuelezea. Yeah, nimekisahau, lakini ndio hivyo, nahitaji asali na mimi kichwani. Umeona? Sasa hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana, okay?
Na sio lazima ufanye asali. Najua mtu anaweza kaangalia hii video akasema ngoja mimi nafanya asali na nini. Ah, ah. Mtafanya, kila mtu anauza asali. Lakini oh, nimekumbuka nilichokuwa nataka kukuelezea. Ndio maana namshukuru Mungu nimebaki kwenye hii point mpaka ikarudi. Kwa mfano, unaweza ukaamua unauza bidhaa moja. Kwa mfano mimi naweza nikaanzisha brand yangu ya asali. Nikianzisha brand yangu ya asali, naweza nikaamua simuuzii kila mtu asali. Nachagua kundi fulani la watu specific na wauzia asali. Kwa mfano, naweza nikawa nawauzia asali wazee ambao wana miaka 50 kuendelea. Okay? Nitafanyaje? Nitafanya kama kawaida. Nitakuja hapa. Nitakuja hapa nitasema how can honey benefit my customers between umri kati ya above, tuseme above 50 years old, above 50 years. Nasema hivi kwa sababu mimi ni mvivu kuedit video, sitaki kuweka hii ninachofanya hapa, ila ujue niko na type kwenye ile artificial intelligence au AI chatbot ya WhatsApp. Unaweza ukatumia ChatGPT, unaweza ukatumia ya Twitter kama unayo, lakini that's the thing. Kwa hiyo above years old, okay, nita click hapo alafu itaanza kunielezea sasa. Okay, cha kwanza ni vitu vile vile, ni vitu vile vile. Anasema inasaidia digestion, inawaongezea nguvu, inawasaidia kupona vidonda, inawasaidia na allergy relief. Ni sababu zile zile ametaja. Lakini sasa wakati huu ambao mimi nawatangazia, wakati natengeneza ile brand yangu, ile brand positioning yangu, yani ukiwa unatengeneza brand inabidi tuache kutumia neno brand ovyo ovyo, okay? Ukiwa unatengeneza biashara yako ya kuwauzia watu, unabidi utarget lugha yako kwa yule mtu ambaye unataka kumuuzia. Kwa mfano, kama ulivyoona hapa, sababu ni zile zile walizozitaja, okay? Kwamba inasaidia kupona vidonda, inasaidia bone health, tuende may help with coughs related to chronic conditions, okay? Kwamba mtu ambaye yani ana magonjwa ambayo yamepindukia, asali inaweza ikamsaidia kupona kikohozi, lakini pia inaweza ikakusaidia, inasaidia afya ya ngozi, lakini pia ni natural, afu pia ni safe na inasaidia afya ya macho. Raw honey's antioxidant properties may help against age related, yeah. Kwa hiyo ndio vitu vile vile, ndio sababu ndio vitu vile vile ambavyo faida unakuta ni zile zile ambazo mteja wako atapata kutokana na bidhaa, lakini mtu unayemtarget ni tofauti. Sasa kwa nini kuelewa mtu unayemtarget inasaidia? Kuelewa mtu ambaye unamtarget na biashara yako inasaidia kwa sababu oh, kuna hii inaitwa Metaphorical Selling, ni kitabu hichi kinaitwa Metaphorical Selling. Kiko dirishani hapa, kimekaliwa na dirisha, ndio maana nimekitoa. Lakini how to use magic metaphors to sell, persuade and explain anything to anyone. Yaani vitu vyote ambavyo wanakufundisha watu ambao wanakufundisha namna ya kuuza, wanakuelezea anzie, unabidi uanzie kwenye yule mtu ambaye unamuuzia, hicho kitu kitamsaidia nini? Okay? Sasa tuassume nimechagua naenda kuuza asali au mchele au karanga. Sasa najiuliza, huu mchele au asali au hizo karanga namuuzia nani? Yaani huyo mteja inabidi nimjue kichwani, sio tu nawauzia Watanzania. Ah, hapana. Huwezi kuwauzia Watanzania. Chagua ni mtu gani unataka kumuuzia Tanzania, ni mtu gani? Okay? Sasa tuseme tumesema asali, alafu tunawauzia watu kuanzia miaka ya 50 kuendelea. Sawa? Cha kwanza, ngoja nikuoneshe jinsi ambavyo italeta tofauti kwenye biashara yetu. Upo tayari? Upo tayari? Haya, tuanze. Tuseme nauza asali, alafu nauza hii asali kwa watu kuanzia miaka 50 kuendelea. Cha kwanza, nitaweka bei kubwa kidogo. Sio hii 15,000. Mtu mwenye miaka 50 kuendelea anaweza anakuwa kidogo na uhitaji wa vitu vya kumsaidia yeye na afya yake. Kwa hiyo nitaongeza kidogo nanili. Alafu naweza nikamwambia hivi, naweza nikambadilishia strategy ya kumuuzia. Sasa badala ya kusema nakuuzia lita moja kwa 15,000, namwambia nitakuuzia. Sasa napiga mahesabu tuseme naweza hizi ni strategy utakazoamua mwenyewe. Unaweza ukafikiria tu mwenyewe. Naweza nikasema okay, nitakuuzia Nitakuzia lita 2 kwa shilingi tuseme 15,000 mara mbili inakuwa 30,000, tuseme 40,000. Tuseme nitakuzia lita 2 kwa shilingi 50,000. Lakini kila utakapohitaji, asali yako ikiisha, nitakuletea, na baada ya hapo asali utakayohitaji kuanzia pale nitakuzia kila lita moja kwa shilingi 20,000. Okay? Na ukikuta asali hujaipenda utaleta nikubadilishie na nitakubadilishia bure. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kweli anahitaji asali, anapenda asali na ushamuelezea uhitaji wa ile asali, ataona kama hiyo ni ofa nzuri, na siku zote ofa ndio inayokubeba sokoni. Sisi tunaelewana? Naomba tuelewane. Kwa hiyo tukija kwenye mchele, kama unauza mchele, sema kama unauza rejareja, watu wanakuja dukani kwako, naomba kilo moja ya mchele, ni sawa. Lakini tu assume kama mtu akija, naomba kilo moja ya mchele, ukasema ah, wewe unaishi wapi? Akamwambia naishi mtaa wa jirani. Ukamwambia unaishi mtaa wa jirani. Ah, basi naweza nikawa nakuletea mchele ukihitaji. Basi nipe namba yako. Ukihitaji mchele wewe nipigie, uhitaji kuja tena hapa. Okay? Anakupa namba yake, anakupa anapoishi na tena unamuuliza hili swali. Hili swali ni muhimu. Unamuuliza, je, ni sawa nikiwa nakutumia kama nikiwa na bidhaa ambayo nahisi utahitaji, nikikutumia picha au labda nikikutumia message kuelezea kama kuna bidhaa ambayo ninayo ambayo itakufaa? Atakwambia ndio, ndio. Kwa hiyo amekupa namba yako na amesubscribe kwenye marketing, labda marketing campaign zako. Okay? Sasa nakuelezea hivi kwa sababu nataka uiwaze upya biashara, kwa sababu kampuni kubwa, makampuni makubwa tuseme Voda, Tigo, Airtel. Sasa hapa inabidi niyataje yote ili moja wasije wakasema ah, ametaja Voda peke yake. Ah, hawajanipa endorsement. Wote Tigo, wote yote ni makampuni watu wanalalamika huko bando. Kwa hiyo wote lazima niwataje. Wote hamna hata mmoja alionipa endorsement. Kwa hiyo bidhaa unayouza inabidi ufikirie sasa hivi kwenye hii range ya kwenye hizi nyakati za teknolojia. Of course na hii tabia, I mean, huu uhitaji wa kuwa na uhusiano wewe na wateja ulikuwepo toka zamani, lakini nataka uelewe kwamba sasa hivi watu wana chaguzi nyingi, watu wana chaguzi nyingi za kununua. Mtu akitaka kununua asali ataingia Instagram, ataandika asali pale, ataona makundi ya watu wengi wanaouza asali. Okay? Sijui tunaelewana? Kwa hiyo wewe angalia hiyo bidhaa unayouza, angalia ni bidhaa gani ambayo unaweza ukai-access muda wote. Yaani hata ukipata oda 1000 utakuwa nazo, cha kwanza. Cha pili, chagua ni watu wa aina gani utawauzia, alafu anza kutafuta hao watu. Sasa hao watu utawatafutaje? Usijali ndugu yangu, si ndio maana nipo hapa eh? Si ndio maana nipo hapa, ndo kazi yangu kuelezea utapataje wateja wako. Sasa tumeshachagua, tunasema okay, tunataka tuuze asali au mchele au sio kitu gani, tuseme asali kwa wazee wenye miaka 50 kuendelea. Nataka nikuelezee kwamba wazee wenye miaka 50 na kuendelea nao pia wapo mtandaoni. Ngoja nikuelezee, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Juzi nilikuwa na campaign which nitakuja kushare na nyinyi baadaye hivi punde, lakini nataka uelewe kwamba ngoja nikuoneshe. Okay? So okay. Sasa angalia hapa. Hii, okay? Hii ni kampeni ambayo iko ina run sasa hivi. Ni kampeni yangu ya wafanyabiashara mtandaoni. Okay? Kwenye hii campaign niko naangalia, je, ni watu wa aina gani wanapenda biashara yangu, wanapenda bidhaa yangu, ili ni focus kwa wale watu peke yao. Which nishagundua wateja wangu wengi sana ni watu kuanzia miaka 25 mpaka 30 mpaka 35 basi. Kwa hiyo biashara yangu yote kuanzia sasa hivi kuendelea nitakuwa na target hao watu. Okay? Sasa tu assume ningekuwa nataka kuwauzia watu ambao ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Okay? Inabidi ujue kwamba miaka 50 na kuendelea hawapo hapa. Yaani actually kuna miaka 65 na kuendelea ndo kidogo ni wengi kuliko miaka 50 na kuendelea. Kwa nini? Unataka kujua kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu wenye miaka 50 na kuendelea hawako Instagram. Hawako Instagram. Wapo ndio mtandaoni lakini hawako Instagram. Hawako Instagram. Wako wapi? Wako Facebook. Kwa nini? Kwa sababu walinunua simu currently, yani of course walinunua simu zamani, lakini smartphone kuanza kuingia mtandaoni na kuanza kuchezea chezea mitandao walianza hivi karibuni karibuni, miaka ya karibu. Na walivyoanza, cha kwanza walicho download ni nini?
Facebook. Walivyo download Facebook wakakutana na marafiki zao wakaanza kupiga story. Ni vigumu sana wao kuja Instagram tena. Sisi ndio tutakuwa wazee wa kwanza kuwa Instagram sana. Wao wako Facebook. Kwa hiyo ukiona bidhaa ambayo una target watu ambao wana miaka tuseme 50 na kuendelea, unabidi ujue walipo, okay? Au kundi lako la watu unabidi ujue walipo. Kwa hiyo utaenda kwenye huo mtandao, ndo biashara yako utafanya sana. Kwa hiyo wewe tuseme unauza asali na unataka wauzie watu wa miaka 50 na kuendelea. Ukija Instagram utatangaza, ndugu yangu. Utatangaza, utarusha tangazo na utapata mteja hata huyo. Of course utapata mteja wawili, watatu, wanne, watano ni sawa, lakini sio kwa ile range ambayo ulifaa upate. Okay? Kwa hiyo ili upate vizuri hii kitu kama hichi, kama unarusha tangazo, tumia Facebook ads. Tumia Facebook ads. Mimi hapa natumia Instagram ads kwa sababu watu wengi sana ambao nilikuwa na target wako Facebook, wako Instagram. Kwa hiyo tumia Facebook ads. Okay? Sisi tumeelewana? Au biashara yako primarily na content na kila kitu utatengenezea Facebook kwa sababu wale watu wako kule kwenye Facebook wanapiga story na wastaafu wenzao. Natoa tu mfano jamani. Okay? Kwa hiyo cha kwanza kuelewa bidhaa yako ni muhimu sana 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 sana. Kuelewa bidhaa yako na kuelewa itamsaidia nini mteja wako. Cha pili, kumuelewa vizuri mteja wako, anapenda nini, hiyo bidhaa yako itamsaidia nini, anapenda nini kwenye hiyo bidhaa yako, anapitia changamoto gani. Yaani hivyo vitu vyote inabidi uvijue, uviandike. Okay? Kwa nini? Kwa sababu angalia mimi mpaka sasa hivi watu wengi ambao mimi sasa hivi nawaelewa mimi wateja wangu nawaelewa, ndio hizi changamoto zao wanazopitia, ndio hizi changamoto zao, hawajui, hawaelewi labda wana target wapi, wana target mteja nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo ndio maana nawafundisha kwa sababu nimeshawaelewa wateja wangu. Pia, lakini pia kitendo cha kuelewa wateja wako ni continuous kwa sababu lazima uendelee kuwasikiliza na vitu kama hizo. Lakini angalau utakuwa ukifocus kwenye kundi fulani la watu, utakuwa ushajua namna ya kuwapata na itakusaidia sana. Hii pia ipo hivyo hivyo kwa mchele na karanga. Najua utanisikiliza utasema, huyu anaongea tu kwa sababu asali ni rahisi kusema. Ngoja tutumie mchele. Okay? Mimi si ndo Michael Jackson. Tuseme mchele. Okay? Kwa kuwa nimesema mimi ni Michael Jackson lazima niweke miwani hapa. Maana siwezi kujiita Michael Jackson afu sina miwani. Okay? Sasa tuassume wewe unauza mchele. Kama unauza mchele unabidi ujue mchele namuuzia nani? Nauza rejareja kwa familia, watu ambao wanataka kilo 1, kilo 2, kilo 3, au nawauzia watu ambao wanataka kilo nyingi na kuendelea. Sasa kuna makundi tofauti ya watu na makundi tofauti ya watu wanataka size tofauti tofauti za bidhaa tofauti tofauti. Mtu anayetaka rejareja anataka kidogo. Mtu anayetaka wall ile wholesale ile jumla ni mtu wa aina tofauti. Kwa mfano kama tuseme nauzia mashule mchele, naweza nikaamua mimi nauzia tu mashule mchele wangu, labda una mchele mwingi unauzia tu mashule, au una mchele mwingi unauzia restaurant. Sasa usitake kuuzia mashule na restaurant. Labda kama ume expand, labda una biashara kubwa of course, ila kama ndo unaanza, which ameshatuelezea kwamba yeye ni startup, tafuta tu kundi moja la watu, wape huduma kwa wateja ambayo ni noma kiasi kwamba hawa watu wataenda huko wanakutangaza kwamba tuna mchele huo. Kumbuka unausifia mchele wako, kuna sehemu kasema mchele mzuri tu 2500. Mchele mzuri tu, na umeusifia kwa sababu unauelewa vizuri. Okay? Sasa utachagua unataka wauzie wakina nani? Unauzia mashule, unauzia watu ambao wana restaurant, na hata restaurant unauzia restaurant kubwa kiasi gani? Kwa sababu ukasema nauzia restaurant za mtaani mtaani, unabidi unajua kabisa una target zile restaurant. Kusema nauzia mahotelini, mahotelini watataka quality tofauti. Unajua, umenielewa? Lakini sasa unaweza ukawa unalalamikia wateja, lakini ni kwamba haujafanya tafiti kujua ni wateja gani unataka uwapatie hiyo huduma yako au wapatie hiyo bidhaa yako. Okay? Hivi vitu ninavyokuelezea unaweza ukavitumia kokote kule. Kama wewe ni mwalimu unafundisha hesabu, unaweza ukaamua hii hesabu nawafundisha kina nani? Nawafundisha watu ambao ni watu wazima ambao hawakusoma hesabu, au nawafundisha watoto. Na hao watoto ni watoto ambao wachekechea mpaka darasa la 5 au una ngapi mpaka la ngapi? Kwa sababu hao watu wana saikolojia tofauti pia. Sio naomba uniambie kwenye comments kama unanielewa. Maana sijui kama unanielewa. Yaani kama hivi vitu ninavyokuelezea ni vitu muhimu au vina make sense, nielezee kwenye comments. Okay? Kwa hiyo pia karanga. Sasa kwenye karanga unaweza ukaamua okay, karanga sasa nani?
Tuanze kwanza na karanga, maana tunaongelea karanga. Kwa nini tusile karanga kwenye show? Hii si show yangu. Yaani ni show yangu afu unanikataza kula karanga? Ah, acha basi. Ah, ni show yangu nakula karanga. Nakula karanga. Nikitaka kunywa hadi pombe hapa na of course sinywagi pombe. Lakini nikitaka kunywa pombe na kunywa, si show yangu. Okay? Mimi sinywagi pombe. Sinywagi pombe. Okay? Sasa sijui umenielewa. Haya. Sasa tuongelee hichi kitu kingine. Umesema unatumia hii account lakini haujatumia mwaka mzima baada ya kubadili biashara mwanzo. Okay? Alikuwa anaagiza China akatapeliwa, mtaji ukaisha. Ndio nikaingia kwenye huku kwenye nafaka. Okay? Sasa unajua kuna mtu ambaye niliwahi kumuelezea hivi vitu akasema unasema hivi vitu kwa sababu labda umevisoma umejifunza huko na nini na havifanyi kazi Tanzania. Okay. Tu assume kwamba havifanyi kazi. Ngoja nikuulize swali. Wewe ukitaka kununua tuseme karanga. Tuseme unataka kununua karanga. Wewe ni mpenzi wa karanga. Okay? Alafu unapenda karanga aina gani? Unapenda karanga zilizokaangwa au karanga zilizokaangwa na asali au karanga mbichi au karanga zilizochemshwa na kukaushwa? Hizo ni aina nyingi za karanga. Sasa wewe tuseme unapenda karanga ambazo zimekaangwa tu kama hizi. Okay? Wewe ni mpenzi wa karanga zilizokaangwa. Ukakuta mtu yeye anauza vitu vingi, anauza nafaka, anauza karanga na karanga zimekaangwa, anauza vitu vingi kweli kweli. Alafu kuna mtu mwingine wote wamekutumia message wote. Huyu mwingine amekwambia, "Hey, habari, nina karanga kilo 1 hapa nikuuzie. Nauza karanga zilizokaangwa." Basi, ndio hicho kitu tunachouza. Karanga zilizokaangwa. Basi. Na watu ambao wanawauzia, tuseme ni watu ambao labda wanafanya kazi maofisini, wako busy na muda, wako busy, hawana muda wa kutosha. Kwa hiyo wanataka karanga ziwe zinakaa kwenye labda gari au kwenye begi na nini. Kwa hiyo wanawatengenezea vipackage vidogo vidogo. Okay? Sasa hivyo ndivyo unavyo push, unavyo partition wateja wako. Okay? Kwa hiyo ukishamaliza hapa lazima uje kufanya kitu inaitwa customer segmentation. Kama wewe una wateja, una aina nyingi za wateja, yani wateja wengi, utataka usegment wateja, ujue ni kundi gani la wateja wananunua sana, ni kundi gani la wateja wananunua aina fulani ya bidhaa, ni kundi, yani kila uwe unajua na uwe na data umeziandika sehemu. Hii itakusaidia sana hadi kwenye kutangaza. Utajua namna ya kuongea na watu gani, utajua namna ya kuwatangazia watu gani. Biashara ni mchezo, biashara ni kama, yani biashara ni mchezo, yani inabidi uwe na strategy kama vita, inabidi uwe na mbinu. Okay? Kuna mwandishi, kuna jamaa mmoja anaitwa Sun Tzu. Kitabu chake kiko wapi? Kitabu chake kile pale. Sun Tzu ana kitabu kimoja kinaitwa The Art of War. Okay? Ngoja nikuoneshe hicho kitabu. Sasa kwa kuwa nipo studio. Okay. Oh. Okay. Okay, now hichi kitabu kinaitwa The Art of War. Okay? Huyu jamaa anakuelezea vitu vingi. Lakini one of the things ambazo nataka nikuelezee ni kwamba ukiwa unafanya biashara ione kama mteja anapokuja kwako au ukiwa unamtafuta mteja ni kama unamuinda, unatumia strategy kichwani kumpata mpaka anunue. Yaani ukielewa hivyo itakuwa rahisi wewe kufanya biashara. Okay? Tuendelee. Ulidhani kwamba nitafungua kitabu nianze kusomea? Hatuna muda, hatuna muda leo, tuko busy sana. Okay? Haya. Kwa hiyo hapo ulivyosema kwamba account hujaitumia mwaka mzima na ulikuwa unaagiza bidhaa China ukatapeliwa, mtaji ukaisha, ndo which pole sana kwa kutapeliwa, lakini ulifanya vizuri kuagiza China, na kama unauza bidhaa alafu unaagiza China, safi sana kwa sababu una outsource vitu, yani unatafuta vitu kwingine ambako wewe huwezi kuvitengeneza. Okay? Kama unaweza yani kupata bidhaa Kwingine. Yaani tuseme wewe unauza unatengeneza unauza asali. Kama unaweza kupata asali kwa mtu mwingine, wewe kazi yako ni kutafuta wateja. Ukipata wateja unachukua bidhaa kwa mtu mwingine unawapelekea wale, afu unachukua tu margin. Margin ni tofauti kati ya hela unayopata unapouza bidhaa na hela ambayo ulitumia kununua ile bidhaa. Yaani kwa mfano mimi nikisema niuze hii mic kwa watu, labda niuze dola, ninunua dola 99, nataka niuze dola 200. Margin ni dola 101, ndo margin. Kwa hiyo kwenye pale ukiondoa na bei za gharama za usafirishaji na vitu kama hizo, unakuta nimebaki na si dola 50, nilikuwa nimetengeneza faida. Kwa hiyo ukiweza kupata bidhaa kwa mtu mwingine ili uiuze ni vizuri sana, which I think ndio unafanya kwa sababu unauza mchele na karanga, sidhani kama unazilima. Ni vizuri sana. Okay? Wache mkulima afanye kazi yake ya kulima, anaelewa vizuri kilimo ni nini. Wewe kazi yako focus kwenye kutafuta wateja. Sasa kwenye kutafuta wateja utaamua unauza nini, kitu specific. Okay? Si umenielewa? Haya. Haya, twende kitu kingine. Japo kama una mbinu yako nyingine ni vizuri kama ukiitumia, hizi mbinu ninazokupatia sio sheria. Okay? Haya sasa tuongelee tuseme hapa kwenye natamani biashara yangu ikue, lakini huku niliko ukimwambia mtu nauli tu ya kutuma mzigo anagairi na kununua. Anagairi kabisa, hajajua shida ni nini. Kwa sababu huko mbali mtu hataki usumbufu, watu wengi hawataki usumbufu. Kwa hiyo sasa inabidi utafute, kwa kuwa wewe ni mfanyabiashara, inabidi utafute namna ambayo ni rahisi wewe kusafirisha hizi bidhaa. Yaani utafute namna ambayo unaweza ukawasiliana labda na bodaboda kutoka hapo unapoishi kwenda mpaka stendi, ukawasiliana na watu wa stendi kwamba nitakuwa nawapa mzigo mnanipelekea labda si mkoa fulani au si kitu gani, mimi sijui. Labda unauza kwa watu wa Dar peke yake, kwa sababu wafanyabiashara wengi ambao wame apply kwenye hii program ni watu wa Dar. So sijajua, lakini wewe wateja wako wako wapi? Kama ni Tanzania nzima, then gharama za usafiri unafanyaje? Inabidi utengeneze logistics ambazo mteja wako akikuuliza unamwambia tayari tuna mtu ambaye anaweza tushatengeneza mipango, yani ushatengeneza infrastructure za usafiri, okay? Kama unauza asali, yeye ataipataje? Kama ushampanga bodaboda kwamba sasa hivi ndivyo waga tunafanya. So nahisi niliwaambia hichi kitu kabla, which ngoja niwaoneshe. Ngoja nikuoneshe. Kuna hii biashara ambayo nilikuwa nafanya nikiwa chuo, nimewaelezea sana, lakini let's see this. All right. Okay. Now, hii biashara nilikuwa nafanya chuo, nilikuwa nauza burger zile sandwich. Sasa zile burger nilikuwa nauza mimi, nilikuwa sizitengenezi. Okay? Hizi hapa Burger Benvix, hii hapa. Okay? Hizi burger mimi nilikuwa nauza pale Morogoro, yani nilikuwa sizitengenezi, nilikuwa sitengenezi hizi burger. Yaani nilikuwa mtu mwingine restaurant inatengeneza burger, afu mimi nimeongea na bodaboda. Bodaboda nikipata order namwambia bodaboda akazichukue zile azipeleke, which na watu wengi ndo tunafanya hivyo wafanya biashara. However, inabidi mteja wako awe na asihangaike kabisa na mambo ya usafiri. Yaani yeye asianze kumpigia simu bodaboda. Yaani kwamba wewe unaniuzia mimi kitu alafu mimi ndo naweza kumuuliza bodaboda, umefikia wapi? Nauliza watu wa basi, nyinyi mzigo wenu unaendeleaje? Hamna, hamna. Mimi kwani mimi mteja ni mfalme bana. Okay? Bado naendelea kula karanga. Okay? Kwa hiyo kwa kuwa mteja ni mfalme, mteja inabidi bidhaa imfikie, ashatoa hela. Wewe si unataka hela? Ashatoa hela mteja. Kama ashatoa hela basi. Okay? So hivyo ndo ninavyotaka uelewe. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo tengeneza mfumo ambao unaweza kumuelezea mteja wako kwamba kama unahitaji kweli hii bidhaa, mimi nimeshapanga, nina logistics ambazo zitakufikishia hiyo bidhaa yako, gharama yako itakuwa ni hii, na nauli waga ni tena unamwambia tena nauli waga ni kiasi fulani, lakini kwa kuwa nimeshawasiliana nao kuwajulisha, labda kuwapanga na waga ni partners wangu, gharama itakuwa kiasi fulani, namuelezea gharama pungufu. Kama kweli umefanya vizuri kwenye kumtafuta huyu mteja, anaweza akachukua hiyo ofa. Okay, plus ukimpa ofa nyingine kama vile kwa mfano Sema unauza asali ukamwongezea kwamba asali ikiisha, ukitaka asali mimi nitakuongezea. Kama offer uta craft offer yako vizuri ili mteja wako kama ananunua aone kabisa hujampiga. Sababu kama nanunua kitu kwa 5,000 alafu nauli 60,000, sasa kwa nini kinunue? Si bora ninywe maji. Umeona? Lakini tofauti. Kwa hiyo mteja sio kwamba hapendi bidhaa yako. Mteja ni kwamba kununua bidhaa yako anahangaika, yani anahangaika kuipata. Unamfanya ahangaike mpaka anakuja. Yani unamhangaisha mteja wako. Mteja wako ni mfalme. Mteja hadi mimi kama ni mteja wako kwenye kitu, mimi ni mfalme bwana. Sio mimi naanza eti kumtafuta bodaboda wangu aniletee mzigo kutoka kwako mpaka kwangu. Ah, acha basi. Acha, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo mwanangu. Sio tumeelewana hapo? Kwa hiyo tafuta njia ya kumitigate hizi changamoto kama vile usafiri. Okay? Najua usafiri ni changamoto, lakini ukipanga, kuna logistics ukipanga. Kwa mfano, kwanza kwenye hii bei, tuseme wewe asali unanunua shilingi ngapi? Kama asali unanunua 8,000 alafu unauza kwa 15,000, unapata loss. Unapata loss, niamini mimi, unapata loss. Lakini kama unanunua asali tuseme kwa 8,000 alafu unauza asali kwa shilingi 40,000, unaweza ukamitigate vitu vingi sana. Utahangaika kupata wateja, lakini ukifocus kwa aina moja ya mteja, na kuhakikishia hivyo. Okay? Sasa tuendelee, afu nije nikupe case study ya mtu mwingine. Hii case study yako hii, nitakupa case study ya mtu mwingine. Ah, twende. Okay. Yaani natamani biashara yangu ikue, lakini huku niliko ukimwambia mtu nauli anakataa. Ni kweli. Lakini asali unauza lita 1 kwa 15,000 na lita 5 kwa 50,000. Sasa cha kwanza nataka kama unauza asali, kwanza chagua kati ya hizi zote ni bidhaa gani ambayo ni primary bidhaa kwako. Yaani ni bidhaa ambayo ya kwanza ambayo ungeacha bidhaa zote ungeuza hiyo bidhaa moja. Je, ni mchele au ni karanga au ni asali au ni sui korosho? Okay? Chagua hicho kimoja. Alafu hicho kitu nenda Instagram, tengeneza account ya biashara inayouza hicho kitu peke yake na inauza kwa watu ambao umeshawapanga sasa, ile kundi la watu. Ndio maana kama kuna video ambayo tulitengeneza jana ya jinsi ya kumtambua mteja wako, unaweza angalia kwenye channel yangu, na nahisi nitaweka kwenye link sehemu hapa, kuna video moja ya jinsi ya kumtambua mteja wako. Ili umtambue mteja wako lazima uelewe ana umri wa miaka mingapi, anaishi wapi, ni mtu wa aina gani, anafanya kazi wapi, zile demographics information. Kutoka hapo unajua psychographic information. Psychographic information ni kama huyu mtu anaamini nini, anafikiria nini, labda huyu mtu ni wa dini gani, huyu mtu ni yaani vitu vyote mpaka unamuelewa huyu mteja, pamoja na vitu vingine vingi ambavyo tuviongelea. Utaangalia hilo video au nitaweka kwenye description hiyo video kaiangalie. Kwa hiyo gharama yako ni bei ya bidhaa yako ni changamoto kwa sababu hiyo, kwa sababu haujawaza, hauja target mteja aina moja ya mteja. Okay? Target aina moja ya mteja utatumia gharama nyingi ndio kumpata, lakini ukimpata huyo mteja atakuwa willing kununua kwa bei hiyo kubwa kuliko kama ukitaka watu wote wanunue. Utapata watu wachache na utatumia pia gharama nyingi kuwapata, lakini pia ni watu wachache watanunua pia, kwa sababu unashindana na watu wengi. Kupunguza ushindani wewe na watu wengine, inabidi ujitofautishe. Na unajitofautishaje? Kwa kutafuta aina moja ya mteja kudili naye, au kuuza bidhaa ambayo inatatua changamoto fulani specific kwa mteja mwingine, mteja mmoja specific. Sio, umenielewa? Yaani kwa mfano niseme nauza kama tulivyokubaliana, nauza asali kwa watu wenye miaka 50 kuendelea. Nikisema hivyo nitafocus kwa huyo mtu peke yake. Kwanza nitampandishia bei, alafu nitajua huyu mtu ni wa aina gani. Labda ni watu ambao wako Mwanza. Wapo watu wengi watanunua hiyo asali yako ya labda lita 2 unauza kwa shilingi 50,000. Okay? Lita 2 unauza kwa shilingi 50,000, na mtu naye mtarget ni watu ambao ni wa labda watu wa miaka 50 na kuendelea, na umetengeneza account yako labda mtandaoni, labda Facebook ambako unafanyia matangazo, lakini pia na Instagram, wewe na Facebook na Instagram. Okay? Ukiwa na account Facebook, kuwa pia na account Instagram ya hiyo hiyo bidhaa. Sasa utakachokuwa una post ni nini? Utakuwa una post Content ambazo zinaelezea faida ambazo huyu mtu ambaye tumeshampanga sasa, huyu mteja wetu, huyu labda mteja wetu tumuite jina, tumpe jina. Huyu mtu labda anaitwa Lubanza, tuseme Lubanza ana miaka 50 na kuendelea, anakaribia kustaafu, ni mtu ambaye anajaribu kujenga afya vizuri, awe na aepukane na magonjwa labda yasiyoambukiza au na vitu kama hizo. Anaishi labda kwenye miji mikubwa, okay? Kwa sababu hii bei tulioweka hatuwezi tukatarget watu wa vijijini, lazima utarget mtu ambaye yuko Mwanza, yupo Dar, yupo Arusha, Iringa, something something, ndio huyo mtu ambaye anaweza akanunua hiyo. Okay? Kitu kingine sijui, hivi vitu vyote inabidi ufanye wewe, uchambue mteja wako, muelewe vizuri. Okay? Kisha toka pale unaweka hiyo bei sasa ambayo unaona kabisa itakuletea faida zaidi kuliko kama ukifanya bei hapa lita moja shilingi 15,000. Ni issue kubwa sana, ni changamoto kama unauza kwa bei hii ndogo alafu upate wateja. Ili sasa hii ukipandisha kidogo itakuhangaisha ndio kupata wateja, lakini ukipata mteja mmoja kwa siku, ina maana kwa siku umekuwa umetengeneza kidogo margin kubwa sana. Alafu kumbuka unawapa hii bidhaa kwa bando, yaani unauza lita 2 kwa shilingi 50,000, alafu lita 5 tuseme unauza kwa shilingi tuseme 70,000 au 90,000, something something. Okay? Sasa najua unaniambia kwa unahisi kwamba haiwezekani. Najua. Ila ngoja tutengeneze hii biashara hivi punde. Sitaki video iwe ndefu pia. Lakini ngoja tuone. Haya, twende kwenye haya. Je, kwenye malengo yako unataka kuongeza mauzo? Kama unataka kuongeza mauzo, unabidi umuelewe huyo mteja wako, ujue anatumia mtandao gani, alafu umfanye mteja ajue kwamba bidhaa ya aina yake ipo. Okay? Kwa hiyo tutafanyaje? Labda tutaenda tutarusha tangazo Facebook ili imfikie huyo mteja. Na kuna vitu vingi vya kufanya sasa hapa. Kuna strategy nyingi za kufanya ukisharusha tangazo. Na tutaziongelea siku nyingine, ila ndio hivyo utakavyofanya. Changamoto unayokutana nayo anasema nakata tamaa pale ninapokuwa na mzigo alafu sipate wateja. Natamani niache tu. Najiona sina biashara kabisa, maana kuuza ni mara moja kwa mwezi. Okay? Sasa hii ni kwa sababu unauzia watu wengi pia. Unauzia watu wengi. Sababu unauzia watu wengi. Yaani wewe unamuuzia mtu anayetaka mchele, unamuuzia mtu anayetaka karanga, na unamuuzia mtu anayetaka asali. Na ndani ya mchele, asali na karanga pia unamuuzia mtu ambaye anataka asali ambayo ni mbichi, unamuuzia mtu ambaye anapenda asali ambayo ni processed, unamuuzia mtu ambaye anataka mchele wa jumla, unamuuzia mtu anataka mchele wa rejareja. Yaani huwezi kufocus kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Hiyo ni biashara gani? Mara unamtafuta mtu ambaye umembahatisha kidogo kidogo anunue asali, kidogo anunue asali. Lakini kwa sababu hujajipanga vizuri kuongea na mtu anayetaka asali, haujaweka hivi vitu kichwani, hujavipanga kichwani namna ya kuzungumza naye. Kwa sababu mtu akija kukuuliza, hiyo asali unauza shilingi ngapi? Unaambia hii asali tuseme tumesema okay. Tuseme unauza lita moja tuseme shilingi elfu, labda lita mbili 50,000, natoa mfano. Sema unauza lita mbili 50,000. Unauza, hiyo asali shilingi ngapi? Unaambia hii asali ni mbichi. Au mtajii bei. Au mtajii bei. Unamwambia hii asali ni mbichi. Anambia hii ni mbichi. Unajua asali mbichi, kwani wewe unapenda asali ya aina gani? Unamuuliza wewe unapenda asali ya aina gani? Kabla hata hujamtajia bei. Anambia wewe unapenda asali ya aina gani? Mimi napenda asali ambayo sio ni labda napenda tu asali. Kwani wewe ni mpenzi wa asali au sio mpenzi wa asali? Unapiga naye story kufanya kumuelewa kichwani, wewe unakuwa tu unamuelewa kishikaji. Hata kama amekupigia simu. Yeah. Anambia hey, kwani hiyo asali wewe unapenda, wewe ni mpenzi wa asali ya aina gani? Anambia mimi waga tu napenda tu asali. Unatumia asali kufanya nini? Mimi naweka kwenye chai kwa sababu labda ninaumwa sijui. Ataanza kutajia vitu vyake. Hapo ndo biashara ilipo. Yaani mtu anaanza kukuelezea kuhusu vitu vyake. Hapo ndo biashara ilipo. Hapo ndo biashara ilipo. Alhamdulillah. Hapo ndo biashara ilipo. Okay? Sasa utakachokifanya hivi ndivyo utakavyofanya. Utamsikiliza huyu mteja shida zake, alafu utaanza kutumia hizi shida zake kumuonesha kwamba hii asali unayomuuzia ni ina fit kabisa kwenye kitu anachohitaji. Utaanza kumwambia kama unapenda asali kuweka kwenye chai, hii ndo asali unayotaka. Asali mbichi na asali mbichi ndo waga madaktari wanambia sisi wataalamu wa asali tunashauri sana asali mbichi utumie. Kama unatumia asali kwenye chai, utumie asali mbichi. Kwa sababu ukitumia asali ambayo iko processed inakuwa haina virutubisho kabisa. Unajikuta unatumia asali kila siku kila siku kila siku, haikuletei matokeo unayotaka.
haikuongezei afya, nani, afya njema na vitu kama hizo. Inabidi hiyo lugha unayotumia uwe umeivaa vizuri na unaelewa ile asali. Unaelewa asali namna ya kumuongelea kiasali asali. Sijui tunaelewana? Hebu niambie kwenye comments kama umeelewa, na kama umejifunza kitu pia like hii video ili watu wengine wajifunze zaidi huko, au pia kama hujajifunza chochote subscribe kwenye hii video ili nikuletee pia video zaidi ambazo hauzielewi. Au vipi ndugu yangu? Okay? Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya kwanza. Kwa hiyo wewe utakata tamaa hapa kwa sababu hauna mteja mmoja ambaye una focus naye. Utakata tamaa kwa sababu ni wateja aina nyingi sana ambao una focus nao. Lakini ungekuwa na mteja mmoja ungeelewa kwamba oh, kumbe watu wananunua asali sio tu kwa sababu wanapenda asali. Au watu wananunua asali kwa sababu labda inawasaidia kitu fulani. Yaani utaanza kuielewa asali zaidi, utaanza kuelewa wateja wako, utaanza kumuelewa mteja zaidi, na that's, yani biashara ni kumuelewa mteja. That's the whole thing. Yaani mimi unaweza ukaniambia labda niuze asali lita moja kwa 100,000. Nikakaa chini nikawaza ni kundi gani la watu nitawauzia asali hiyo ya lita moja kwa 100,000. Nikishaelewa hilo kundi, nataka nikae chini niwatafiti hao watu, niwaelewe vizuri, nijue ni huyu mtu ni anatumia mtandao gani, na akinunua asali anapenda nini, ana familia, anafanya kazi wapi. Okay? Sasa hivyo vitu vitanisaidia mimi nibadilishe biashara yangu ili machoni mwa yule mtu aone kabisa kwamba hichi kitu ninachomuulizia pia ni quality, kwa sababu hamna tofauti kati ya asali na unayouza wewe na wanaouza watu wengine mtandaoni. Asali ni ile ile, wanaotengeneza ni nyuki. Hakuna asali inayotengenezwa na nzi. Kwa hiyo asali ni ile ile. Yaani mtu anauza asali lita moja shilingi 10,000 na mtu mwingine anauza lita moja shilingi 100,000. Ni nanili tofauti. Ni kama asali ya hapa unayouza wewe na asali ya airport. Asali ya airport unauza figo kununua, lakini asali yako 15,000. Okay? Ndio tofauti. Kwa hiyo cha kwanza ni kumuelewa mteja wako. Kuelewa mteja wako akinunua asali anapenda nini na kumsisitizia kwamba hiyo asali yako ndio itakayomsaidia. Kwa hiyo kwa kutumia nini? Hivi vitu, okay? Kwamba kuelewa kwamba asali inamsaidia nini. Kwa mfano nikimwambia tuseme pollen content hapa. Okay? Kwenye pollen content tuseme wanasema asali mbichi ina pollen hizi kwa sababu nyuki wanaenda kwenye maua wanachukua zile pollen wanaenda nazo kwenye kutengeneza asali sijui. Hii inasaidia, inaongeza, ina virutubisho vingi pia. I mean, eti virutubisho vingi. Ina faida nyingi za kiafya. Kwanza inakusaidia kupunguza allergy, lakini pia inakuongezea immunity. Sasa hii sehemu ya immunity ni nzuri sana kwa mtu tuseme ambaye ana miaka 50 na kuendelea, ndio point nitakayoitumia. Kwamba hii asali inakuongezea kinga ya mwili kwa sababu asali mbichi inakuwaga na hizi pollen ndani yake ambazo zinasaidia kuongeza kinga ya mwili. Hii asali ni tofauti. Kwa hiyo unaanza kumuonesha kwamba hii asali yako sio kama ile asali anayoendaga kununua huko kwa watu huko si wapi barabarani. Okay? Sasa ngoja tumalize hapa afu nikuoneshe tunavyoenda kutengeneza biashara yako. Tuje hapa. Kuongeza mauzo, kuongeza product line. Hapa mimi kwa sasa hivi sikushauri uongeze product line kwa sababu wewe ndo unaanza. Ungekuwa labda mtu ambaye upo kwenye biashara miaka 5, hapa ndo ningekusikiliza zaidi. Okay? Na kuingia masoko mapya hapa pia naweza kukushauri uingie masoko mapya kwa hiyo strategy niliyokupatia kumuelewa mteja wako ni mteja gani. Okay? Haya, twende kwenye, umesema una changamoto nyingine, ukasema unakata tamaa kuuza mara moja kwa mwezi. Sasa tumemaliza hapa. Okay, twende kwenye hii ya mwisho ambayo umeuliza sijajua, umesema una mategemeo gani na hii program? Nimekuuliza hii program ambayo tunafanya training, ukasema haujajua kwa sababu haujui tutakufundisha nini, labda ukianza mafunzo ndio utapata mwanga. Ndio hichi tunachokufundisha. Okay? Na hii training ni continuous, biashara ndio inavyoendelea. Hata mimi hii unavyoiona hii ni biashara yangu, ni biashara yangu. Mimi nakufundisha hapa ili utengeneze biashara yako vizuri, ili baadaye mimi na wewe tushirikiane kutangaza biashara yako. Na unanilipa mimi, utakuwa unanilipa mimi kutengenezea hizi strategy kutangaza biashara yako. Lakini kwa kuwa biashara yako ndo inaanza, nimeona tu nikushauri. Lakini sana sana mimi nafanya kazi na watu ambao biashara yao ndo biashara inaenda, yani wamekuwa kwenye biashara muda na wanauza kwa watu wengi, na changamoto yao kubwa ni kukuza tu masoko. Lakini ndio hiyo. Ila sasa ukitumia hizi strategy nilizokufundisha, biashara yako ikakua vizuri, mimi sasa kampuni yangu mimi na kampuni yako zinashirikiana kupeleka biashara yako mbele zaidi na kuwauzia watu zaidi, na ile faida tunayopata Tuna partner hapo, tunagawana faida. Kwa kuwa wewe ni biashara yako, labda utachukua sijui asilimia sijui labda sijui 70, sijui ngapi, alafu mimi nitabaki nitachukua mabaki labda asilimia 30, sijui asilimia ngapi. Ila kwa sasa kwa kuwa unaanza, mimi kukufundisha ulibidi unilipe kukufundisha, lakini hii elimu ni bure. Haya mafunzo ni bure, unabidi ujue namna ya kumuuzia mtu bidhaa yako, sababu ya itanichosha sana kichwani kama utanilipa mimi kufundisha hivi afu usivifanyie kazi. Lakini kuna watu wananilipa mimi kuwafundisha hivi, na watu wengi, mtu anaweza akasikiliza hivi ninavyomueleza akasema, "Ah, anaongea tu." Okay, usipovifanyia kazi hivi basi havitofanya kazi, lakini ukienda ukafanyia kazi na kuhakikishia 1%, alhamdulillah, biashara yako inaenda kufanya, yani biashara yako inaenda kumeremeta sana. Sasa tuitengeneze hiyo biashara yako mtandaoni, okay? Tunafanyaje? Tutachagua jina. Okay, tutachagua jina, tuseme jina lako ni nani? Sema Esther. Tutasema Esther's, tuseme Esther's Raw, ili neno tuweke capital kubwa, raw honey. Honey. Mbona sijui kuandika? Okay, tutatumia tuseme hili neno, utabuni tu neno lako. Hii ndio tutatumia tuseme kama jina la biashara. Handle yako tuseme utasema ni asali mbichi, tuseme hivi, okay? Tuseme asali mbichi. Nitoa tu mfano, utaamua mwenyewe unavyofanya. Ila kama tuseme tumeamua hii ndio handle yetu ya tutakayotumia labda Instagram au wapi, okay? Ili neno litatu ili mtu akisoma hii anajua tunauza nini. Okay? Esther asali mbichi. Tukishatengeneza hivi, sasa hivi vitu nilivyokuwekea hapa ndo hizi taarifa zaidi pamoja na taarifa nyingine ndo utakazotumia kutengeneza content, kuwaelimisha wateja wako. Ndo hapo yani hii ndo content utakayotengeneza kwamba je, hivi unajua kwamba asali mbichi itakusaidia wewe kuongeza virutubisho mwilini? Unaweza kutumia asali mbichi kwenye sijui ni nini. Hizo ndo content utakazokuwa unatengeneza. Unaenda kwenye unatengeneza, unachukua video unatengeneza, unawaelezea asali, labda watu wenye umri kuanzia miaka mingapi mpaka miaka mingapi, unataja hilo kundi la watu unao wa target, ili mtu akiona video kama ni yeye ndo yupo kwenye ile kundi anakaa kusikiliza. Okay? Hivyo ndo unavyotengeneza content. Kwa hiyo nimekufundisha namna ya kutengeneza content, nimemaliza. Content unatoa wapi? Unatumia hivi labda hizi faida za asali yako, au unaweza ukaenda ukagoogle labda vitu vya kuburudisha kuhusu asali. Unaweza ukawa unaelezea labda hivi, unajua kwamba labda ukipaka asali si kwenye si hapa kwa nyuma, kesho yake unaamka hauna akili. Ni mfano tu, lakini natoa kwa mfano. Unaweza ukapata kitu kama hicho cha kuchekesha ukapost Insta, kwenye account yako ili umvutie yule watu wote ambao wanapenda asali. Sasa itakuwa vigumu wewe kama ukiwa na account alafu unauza nafaka, unauza asali, huwezi kutengeneza content, huwezi kutengeneza content, huwezi. Yaani nikuhakikishie, huwezi kutengeneza content kama unauza kila kitu duniani, huwezi. Yaani sana sana ukiwa okay. Ukiwa unauza kila kitu alafu unataka kutengeneza content, ni vizuri sana ukitumia UGC. UGC ni user generated content, which nitakufundisha hapa hivi punde. Tutumia UGC. Okay? UGC ni nini? Okay? Sasa user generated content ni zile content ambazo zinatokana na wateja wako ambao ushawauzia. Okay? Yaani ukiseme umemuuzia mteja asali, kaenda huko akatumia asali, baadaye utamtumia message, which nitakutumia hii document, nitaitengeneza vizuri hii document, ndugu yangu Esther, nitakutumia hii document ambayo nimeiweka vitu vyote hivi, nitakuelezea afu nitakutumia bure. Kwa kuwa upo kwenye program obviously. Na haya ndo mafunzo ndugu yangu. Sasa hii user generated content ni muhimu sana kama unauza bidhaa yoyote ile, lakini pia hii ni strategy nzuri pia kama unauza bidhaa nyingi, aina nyingi. Tuseme una duka afu unauza korosho, unauza nafaka, unauza kachori, unauza sijui nini.
Unaweza mtu akinunua bidhaa anaweza kutumia video akikuelezea jinsi alivyofurahia hiyo bidhaa yako, alafu ukaipost kwenye akaunti yako, ili mtu yeyote ambaye alikuwa anawaza ninunue au nisinunue ataona kumbe mtu mwingine ashanunua kutoka kwa huyu mtu, ngoja na mimi ninunue. Hiyo ndo user generated content, yaani kwamba mtumiaji mwingine ametengeneza content amekupatia wewe. Okay? Kwa hiyo maudhui unaweza ukatumia haya maudhui. Lakini sasa wewe kwa kuwa bidhaa yako tuseme tumeamua tuseme ni asali tu, tutakuja utatumia hivi vitu, labda asali inakusaidia nini, lakini pia unaenda ukaenda ukagoogle ukapata taarifa zaidi utakazotumia kufundisha kuhusu asali. Ukishatoka, ukishamaliza hapo, naenda mtandaoni. Tumeshapata sasa hivi vitu viwili. Tunakuja sasa, tushajua tunauza asali, tunamuuzia mtu aina gani, labda kuanzia miaka 50 mpaka kuendelea, na tumeshachagua jina la biashara yetu, tushapata strategy tutakayotumia kutengeneza content. Tunachohitaji labda hapa ni kutengeneza visual identity. Kuna kitu tunaita visual identity. Visual identity ni nini? Visual identity ni jinsi ambavyo unataka wateja wako wakuone au wakutofautishe na watu wengine kwa kukuona faster. Yani kwa mfano wakiona labda kwa mfano unatumia rangi fulani kwenye biashara yako. Kwa mfano Coca-Cola wanatumia rangi nyekundu, Pepsi wanatumia rangi ya blue, NMB wanatumia rangi ya blue, CRDB wanatumia rangi ya kijani. Sijui Wasafi wanatumia sijui rangi gani, Millard Ayo wanatumia ile rangi nyekundu, sijui. Yani ile visual identity. Yani mtandaoni ukipita ukaona ile nanili ya Millard Ayo ile. Okay? Ukiona post yote ya Millard unajua kabisa hii ni post ya Millard. Kwa nini? Kwa sababu ya jinsi alivyoiset ile post. Okay? Sasa hicho ndio kitu ninachotaka nikuelezee. Okay? Kwa hiyo visual identity tunavyoitengeneza tutatumia Canva. Okay? Sasa ngoja tufungue Canva. Nikufundishe Canva haraka haraka. Itakuja hii au itanichelewesha? Ngoja nione. Oh, imekuja. Imekuja. Ah! Haya, karibu sana. Sasa hii ndo hii sasa kuna hii website moja inaitwa Canva. Okay? Hii ni tool, yani ni kama nyenzo, ni kama kifaa. Kione kama kifaa hiki cha kusaidia kwenye maisha yako. Ni website ndio, lakini ni tool, ni kifaa, ni kama unavyoona jembe, unavyoona kamera, unavyoona betri, ni kitu uko nacho. Okay? Sasa hii Canva itakusaidia wewe kutengeneza visual identity. Kwa mfano tuseme tunataka kutengeneze logo. Okay? Kuja hapa tuandike logo tu. Tuseme ndio mwanzo. Kuna strategy nyingi, lakini ukija hapo ukaandika logo, utasubiri itakuletea. Kuna logo hizo zote, ni logo hizo zote. Huhitaji kutafuta graphics designer kusema kuna graphics designer nataka ni tutengeneze logo. Hamna. Kwa hiyo utakachokuja hapo utachagua hipi. Sasa ukiona hizi ambazo zina haka pro pro, ujue lazima ulipie kuzipata, lakini kwa kuwa sisi tunakuaga tumelipia hatuhitaji usumbufu. Kwa hiyo tutasema tuchagua moja ambayo ni nzuri, tuseme tutumie ni Esther Rohani. Okay. Okay, tutumie hili neno, tutumie hii hapa, naona kama imekaa vizuri zaidi. Tumia tu hii simple, tusisumbuke sana. Tuseme tumetumia hii itakuja, ngoja nione kama itarudi, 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 itarudi au haitarudi. Ah, imekuja. Karibu sana, karibu sana tena kwenye hii. Kwa hiyo ngoja niondoe hii hapa. Nije. Sasa tu assume tunakuja hii, taandika hapa Esther. Jina ni Esther, si ndio? Esther Rohani. Nice. Okay, ni Esther tu assume Rohani. Okay? Kwa hiyo sasa nitakuja hii nitaicopy. Sasa kama unatumia simu, kama unatumia simu, unaweza kudownload hii application, ipo Play Store au Google, si Play Store. Hii application nenda Play Store yako, andika Canva, okay? Andika hili neno Canva, kama nahisi utakuwa unaifahamu pia. Okay? Kama andika Canva Play Store itakuja ile application. Lakini jitahidi simu yako ina nafasi kubwa, ina nafasi ya kutosha ndani ili simu yako iweze kuprocess. Jitahidi sana usio unakaa na picha, video au vitu vingi kwenye simu. Simu yako iwe na space ili jinsi unavyoendesha biashara yako iwe rahisi, kwa sababu sasa hivi biashara zote zitahamia mtandaoni.
Sasa tuseme nataka hii, alafu nataka ni copy alafu hii hapa, alafu niongeze page niwe na aina mbili za logo, nitapaste hapa, naenda haraka haraka. Sasa nataka hii ya Kiswahili niandike asali mbichi, asali mbichi. Okay. Sasa hili neno kwanza asali mbichi ilibidi lionekane vizuri, lakini tutaliweka tu hapa kwa sasa hivi. Kuna vitu vingi vya kufanya, lakini tuassume sasa hii ndo nataka inanili, kwa hiyo nitaibadilisha rangi iwe rangi ya asali. Rangi ya asali ni hii. Hii ndo rangi ya asali, sijui. Tuseme rangi ya asali ni hii. Sijui mimi hii ni kama gold, sijui. Utafuatilia rangi ya asali. Alafu naweza nikaja hapa kwenye elements, tutaklik hapa kwenye elements, tutafuta, nitaandika honey. Honey ni asali, nikiandika hivyo itaniletea, okay, itaniletea hii asali. Kwa hiyo aka ka asali. Unaona hapa kwamba inahitaji uwe umelipia, uwe umelipia, uwe umelipia. Ila visikusumbue. Unaweza ukaklik hapa ukatafuta ipi ambayo sio ya kulipia. Lakini kama ukiona unahitaji hii, unahitaji kama ka kitu ka kuweka hapa alafu haujui namna ya kufanya, unaweza ukaenda Google, okay? Unaweza ukaenda Google ukaandika hivi, ngoja ni copy hapa ni paste utakachoandika Google. Ili sitaki kwenda Google. Naomba mnisamee, sitaki kwenda Google. Unaweza ukaenda Google ukaandika hicho kitu unachokitafuta alafu ukaandika .png. Kwa mfano unaweza kusema honey alafu ukaandika .png. Ukiandika hivi uka search zitakuja nyingi. Ukiandika hivi, ngoja niandike kwenye simu kwa sababu sitaki kwenda kule kwenye Google kwa sababu itaanza kunisumbua kunipotezea muda. Tuje hapa, ngoja nije Chrome. Okay, tuje, okay, hapa Google nitakuja hapa juu nitaandika honey.png. Umeona? Nimeandika hivyo honey.png, sio unaona? Naomba uone tafadhali. Okay? Nimeandika .png afu nime search. Nilivyo search zinakuja asali ambazo yani hazina background. Kwa hiyo uhitaji kwenda kutoa background kutengeneza ka kitu. Okay? Kwa hiyo utatafuta kinachokufaa unachotaka kutumia. Ndio vitu vile, ndio kama hivi vitu. Kwa hiyo tuseme unataka kutengeneza logo yenye tuseme tunataka tutumie hipi. Tuseme tunataka tutumie hii hapa. Alafu hii imekaa kama E. So tunaweza tukaibadilisha, tukaondoa hii Esther. Tukatoa hii, tukasema tunataka hii ndio iwe nani yetu ya asali. So tunataka tuiweke hapa. Alright, tuseme tuisogeze hapa katikati. Ngoja, katikati ni wapi? Katikati ni wapi? Ngoja ni naweza nikai group. Unaweza yani Canva ina Canva, mimi nilikuwa graphics designer toka 2019. Toka nilivyogundua Canva nikaacha kutumia Adobe Photoshop na vitu kama hizo. Okay, ndio kama kwa hiyo naweza nikaja hapa nika group nikafanya vile kundi moja, alafu nikawa navipeleka vitu kwa wakati sehemu moja, alafu nikishafanya hivi nitakuja sasa nataka nibadilishe rangi ya hizi, nataka ziwe hii rangi ya hii. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita click hapa, alafu nitakuja kwenye aka kalamu, pick a color from the design, alafu nitatoa hapa, nitakuja hapa nita click hapa. Okay? Si umeona rangi zimefanana sasa hivi. Ilikuwa tofauti. Mwanzo ilikuwa hivi, sasa hivi nimefanya zote zifanane. Okay? Seme Esther asali mbichi ndo tunataka hivi, tumeondoa haka. Tunataka hii iwe na muonekano mzuri, so nitakuja hapa. Ngoja nione. Tuseme nataka nitumie hii asali mbichi ionekane vizuri. Japo tutumie hii ambayo asali mbichi. Hii ina make sense zaidi. Hivi vitu japo ni muhimu kufanya ila visikupotezee muda yani. Hii unaweza okay, tushamaliza kutengeneza logo hapo. Tushamaliza kutengeneza logo, tu assume tunataka tubadilishe hii rangi iwe rangi ambayo ni complementary. Nitatumia kama hujui mambo ya rangi complementary, click hapa uone rangi ipi itaendana na hiyo rangi, utaklik uone ni ipi inafaa. Ukiona imeshindikana bakiza tu ikiwa nyeusi. Au kuna strategy moja waga natumia hapa. Unaweza ukaja ukaklik tena kwenye elements, alafu naenda haraka ila ukiichezea vizuri Canva utaelewa. So naweza nikaklik kwenye hichi kibox, au unaweza ukaandika rectangle. Rectangle. Ukija rectangle itakuletea vibox box, unataka kipi cha kutumia kwa sababu kwa hiyo nataka hichi. Kwa hiyo sasa ukisha click rectangle, kabla nikuone, ukisha click rectangle siku hizi wanataka Canva inakuruhusu uandike neno humu ndani. Okay?
So unaweza ukitaka kuandika humu, unaweza ukaandika asali mbichi yako humu ndani, lakini tuassume hatutaki hiyo, tunataka tu iwe nje. Nita click hapa, nitaachana nayo alafu nitaileta hapa, alafu nitakuja hapa nitaiweka ikae hapa nyuma hivi, alafu hii nataka iwe nyeupe ili ni kama nitoboe, sio, nielewa, asali mbichi. Alafu hii nataka iwe rangi ambayo ni hii, alafu hii hapa, I mean hii nataka iwe rangi ambayo ni ngoja tuseme, okay, tuseme sasa hapa ndo unaweza ukaja ukaanza kuchezea chezea kutest, nataka hipi ili i pop out. Okay, sasa hizi rangi unazitoa wapi? Hizi rangi unazitoa wapi? Hizi rangi kule kwenye visual identity inabidi uchague rangi unazotumia kwenye biashara yako. Ndio maana nimekuuliza Coca-Cola wanatumia nyekundu, Pepsi wanatumia blue. Wewe utachagua rangi ambazo unataka zikuwakilishe. Yaani ikitokea labda umepata biashara yako imekuwa kubwa, umepata wafanyakazi, unataka wanunulie wafanyakazi uniform, hiyo uniform itakuwa na rangi gani? Okay? Ndio maana ukiwa unatengeneza biashara mtandaoni, usifikirie biashara yako kama kabiashara kadogo, ione kama ni biashara kubwa. Yaani uione kama ni biashara kubwa, uwe na mission, uwe na vision, uwe na vitu vyote tushaviongelea. Kama unataka kuelewa zaidi, ingia kwenye YouTube channel yangu hapo, nahisi nimeviongelea ongelea kadha. Kama sijaviongelea, tutaviongelea. Lakini tuassume hii ndo rangi yako unayotaka. Sema nataka asali mbichi na hii rangi haijakaa vema, so tutabadilisha rangi. Na sitaki tukae sana kwenye rangi. So let's say tunataka complementary tunataka unaweza hatutaki kupoteza muda leo. Kwa kweli sitaki kupoteza muda. So nitakuja hapa nitazigroup hizi zikae pamoja. Nikishazigroup hizi, hii ni logo yetu, tushapata hii logo. Okay? Kwa hiyo naweza hii nikaifanya iwe ndogo, asali, alafu nikawa naiweka hapa, alafu nikaja nikasema nataka, unaweza ukaja hapa kwenye photos ukaandika honey. Kija honey, nakuja hapa nasema tuseme nakuja nimechagua hii picha. Okay? Nakuja hapa na okay, naivuta hii picha, nataka ikae hivi. Hii tuseme hii ndo nataka ni post leo. Nakuja hapa nitaishusha chini. Ukiongeza picha juu kwenye Canva, ile picha inakuja juu ya vile vitu ambavyo ushaweka nyuma. Kwa hiyo uta right click, kama unatumia kompyuta uta right click, lakini kama hutumii kompyuta kwenye simu, kuna ukikaa umeibonyeza hivi itakuonyesha namna ya kubadilisha, unapeleka nyuma. Nakuja hapa kwenye layers na send back, aka kanakuja nje na kaleta hapa juu ambapo kanaonekana vizuri. Nimemaliza. Sasa tuseme ninachotaka nifanye nielezee hapa. Labda nataka nitengeneze poster labda ya biashara yako. Sasa hii unaweza kuwa unatumia, kwa mfano naweza nikasema ngoja tutafute. Okay, lakini pia kumbuka wakati unatengeneza biashara yako inabidi uchague font. Font ni zile herufi zako unazotaka kuandikia kwenye biashara yako. Unataka ziwe herufi gani, zifananeje? Kwa hiyo kuna font ya aina nyingi. Kwa hiyo utakuja hapo, unaweza ukaja hapo ukaandika nikaongeza text box hapa, alafu nikaandika, sema naandika Eid Mubarak. Okay? Alafu naandika Eid Mubarak hapa, alafu nakuja hapa nasema nimeiweka hapa, alafu nataka ngoja nibadilishe ikae hivi. Nataka iwe kubwa na iongeza kidogo ili make sense. Lakini pia hii bidhaa nimeifanya japo imekaa vizuri, ngoja tuipe space. Hii ni asali, mtu ataona atajua kabisa ni asali. Nitaongeza kidogo ili ikae hapa. Okay. Hii nataka iwe neno kubwa Eid Mubarak. Alafu hapa chini ndio unaweka vitu kama sasa tuseme umechagua hii. Sasa nitakuja hapa nitakopi nitaweka hapa tunakutakia sikukuu njema ya Eid el, sijui ni Fitri, sijui ni El Hajj, lakini tuseme ni Fitri. Basi natoa mfano. Samanini kama sio Fitri. Takuja hapa. Sasa ukija hapa juu uta click hapa, hii ndio inakuruhusu kubadilisha font za hii. Uta click hapa juu. Sasa kwenye simu hivi vitu vyote ninavyovifanya hapa unaweza ukavifanya kwenye simu yako. Mimi na app ya Canva kwenye simu yangu. Na in case hujui, ngoja nikuoneshe. Hivi vitu vyote naweza nikaviona ninavyoendelea kwenye simu yangu. So visikupe changamoto. So tu assume nakuja hapa na nakuja nyumbani hapa.
Ngoja tuseme projects. Alright. Okay. Okay. Okay, hii hapo. Sio unaona? Nikirudi huku hivi hapa tayari, si ndio hii hapa. Kwa hiyo naweza nikaja hapa hapa kwenye simu nikabadilisha. Ukiklik hapa inakuruhusu ubadilishe. Ngoja tubadilishie hapa ili uone. So naweza hapa kwenye font nikabadilisha font, nataka font ya aina gani? Tuseme nataka hipi, nataka Glass Your Indifference. Lakini sitaki iwe full herufi kubwa. Kuna sehemu hapa naweza nikaja ambapo hapa kwenye hii nakuja hapa. Unakaona hapa inakulazimisha iwe ibaki herufi kubwa, na click hapa inazibadilisha. Lakini pia hawa jamaa wamefanya iwe na space kubwa sana. So nataka spacing, nitaclick hapa kwenye spacing, nitakuja nitaishusha hapa. Hii spacing irudi kawaida. Okay? Alright. Sasa alright. Okay. Nitakuja hapa nitaiweka. By the way, ninavyofanya hapa pia vinaendelea huku, si unaona? Okay? So, nakwambia zitumie vizuri hizi mifumo, zitakusaidia wewe kwenye biashara yako. Sasa utatengeneza post ambayo unaona ina make sense by the way. Yaani hivi vitu vyote nafanya hapa. Sasa hapa ni kwa sababu tumeanza from scratch, tumeanzia sifuri. Lakini ningetaka naweza nikaja hapa juu kwenye design hapa juu, nika click kwenye design, alafu nikaja nikaandika tuseme sell. Nikiandika sell inaniletea hivi vitu ziko tayari hizi. Sasa hizi zote ni logo. And actually nilisema logo. Sasa kwa kuwa ni logo, alafu nilisema logo ila nikaanza kutengeneza poster na nimekufundisha tu vitu vingi, lakini ndio hivi utakavyofanya. Ukitaka kutengeneza kitu kingine utabadilisha sasa. Okay, unaweza ukabadilisha, unarudi tena home, una search kule juu tulipo search, unatengeneza poster yako nzuri sana. Okay? Sasa tu assume unasema Eid Mubarak umeweka hapo, na alafu hapa juu tuseme umeandika vitu, tuseme umeandika sema umetafuta, umeandika labda namba zako za simu. Ngoja turudishe ile nanili yetu hapa. Okay. Tunataka hii tuicopy alafu tuiondoe. Tushushe hapa, hii ibaki hapa, alafu tuirudishe hapa tu paste. Na paste alafu haipastiki. Okay, imepaste kila kitu. Ah, imenikosea sana. Lakini alright, ngoja. Okay. Hii ni tumeweka hapa hivi. Actually, kwa nini nimeanza kutengeneza kukufundisha graphics design fully wakati tumekubaliana tunatengeneza hii poster? Sasa tu assume tumeiondoa hii kwa sababu tushapata logo tayari. Tutakopi hii logo, tutakuja tutaipaste hapa. Hii logo imekuja imekaa, ndio itakuwa logo yetu, tu assume. Ndio itakuwa logo ya biashara yetu. Okay? By the way, hii logo hii rangi ya blue hatujaichagua vizuri. Kwa hiyo utachagua rangi ambayo inakufaa wewe. Okay? Yeah, kwa hiyo hii ndio itakuwa profile, labda profile picture yako. Lakini hakikisha kwenye video au content ambazo utakuwa una post upo kwenye content. Sasa vitu vingine sasa turudi sasa home. Twende home sasa. Okay. Okay. Kwa hiyo tumetengeneza logo tayari. Tuseme tunataka poster ya mauzo. Okay? Tuseme tunataka poster ya mauzo. Tutakuja hapa tutaandika sale. Tuseme kuna sale. Sale ni ile kwamba kuna bidhaa ambazo unataka uondokane nazo. Kama hivi kwamba kuna 50% off, si nini nini, vyote utachagua. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa na range ya vitu vya kupost mtandaoni. Okay? Kwa hiyo unaweza kutoka hapo ukaja kwenye product ad. Sema naweza nikaja hapa nikaandika product ad. Chochote kile ambacho uta search, Canva itajaribu kutafutia kwa sababu watu wengi tushajaribu kufanya. Kwa mfano hii naweza nikaamua badala ya kuweka hii naondoa hii naweka asali. Naweza nikabada labda tuseme unauza vitu vya skin care, unaweza ukatumia hii. Kama unauza nguo unaweza ukatumia hii. Kwa hiyo hivi vyote vinafanya biashara yako ionekane kama ni biashara serious. Okay? Kwa hiyo utaangalia hapa ipi inakufaa, utatumia hiyo. Ndio hivyo. Yaani usitake kuhangaika sana na biashara yako kama hauna mtaji mkubwa sana. Tumia hii yote, hivi vyote ni bure. Okay? Ukiona hii ndio ujue unalipia, hii unalipia. Hizi nyingine zote ni bure hizi ambazo ulipii. Kwa mfano hii ni bure, hii ni bure, hii ni bure, hii iko wapi nyingine? Okay? Hii okay.
Hii ni bure. Yani utatafuta mpaka upate inayokufaa wewe, okay? Kama hauna pesa. Alright? Alright. Kwa hiyo tumemaliza, tumeshatengeneza sasa logo, tushatengeneza labda poster za kutumia. Tunaenda kwenye video. Okay? Naenda kwenye videos. Sasa utakapokuwa unatengeneza videos, cha kwanza video yako, okay, twende kwenye video. Okay? Sasa okay. Ngoja tuje hapa. Ngoja nikuchukulie hii kitu nilokuwa nimekutengenezea hapa. Turudi hapa. Hii niliyokutengenezea tuseme okay? So nimebadilisha hili jina, nimeandika jina la hii logo, lakini pia unaweza ukaendelea hapa kutengeneza poster nyingine. Ukiongeza page nyingine unaweza ukatengeneza kila siku ukawa unaongeza hapa, unaweka vitu vingi ili uwe na rekodi ya poster za biashara yako au vitu zaidi kama hizo utakavyoamua. Okay? Unaweza ukaja ukawa unaongeza hapa hadi kwenye simu inakuonesha namna ya kuwa unaongeza. Okay? Nikija hapa nika swipe huku nika force, inatengeneza page mpya, inatengeneza page mpya upya tu kabisa, inatengeneza page mpya. Okay? Nakuja hapa natengeneza page mpya, nakuja hapa natengeneza page mpya. Okay? Okay? Ndio hivyo. Sasa ukishatengeneza zote, tuseme umetengeneza hii, tuseme sasa hii ngoja nikuwekee kwenye the link can edit. Yeah, tuseme can view. Ngoja nikuwekee. Sasa turudi kule nikuwekee hii hapa. Kwenye tuseme hapa naweka embed. What? Nataka link, na copy link. Okay. Inaniruhusu ku embed na hisi. Public view, ngoja ni embed same copy. Okay. To copy hiyo link. Aya, nakuja hapa, hapa I mean, nitakuja hapa nitakuwekea hii link ili uweze. Alright. Okay. Alright. Na sasa tumeshatengeneza hii logo sasa. Okay? Okay, tumetengeneza hii logo tayari, na ukitaka kuongeza vitu utaongeza hapa unavyotaka, lakini ndio hivyo. So video sasa, kwenye video ukiwa unatengeneza video content sasa. Okay, ukiwa unatengeneza video content unabidi uwatarget wale watu ambao unataka wauzie. Kwa hiyo utatumia sana sana hizi faida za asali itamsaidia nini mtu, lakini pia unaweza ukatafuta taarifa zaidi kuhusu asali. Yani vitu vya yani ukiwa unatengeneza content, kutengeneza content za kuburudisha, za kuelimisha au pia za kuinspire. Yani kwa mfano nataka ni mtu anaye nanilia asali. Sasa kwa kuwa hii biashara utakuwa unaifanya officially, ni vizuri sana kama ukiwa unatengeneza video ambazo zinaonyesha kama uko ni official kidogo. Okay? Unless unauza unless yani utakavyoamua mwenyewe kwa kweli. Yani hamna limits. Hamna mtu anayekupangia uuzeje bidhaa yako. Okay? Yeah, nina kiu mbalimbali. Nakunywa maji afu napata kwikwi. How comes? Okay? Kwa hiyo tumemaliza hapa biashara yako. Tumemaliza biashara yako na hisi tumeongelea hivi vitu vingi, lisali moja na nusu. Cha kwanza uhakikishe ukiwa unatengeneza video content, uhakikishe tuseme hizi unaweza ukajifunza zaidi kuhusu kutengeneza video content, lakini simply hakikisha kwanza video yako cha kwanza ina focus kwa mteja. Okay? Kwa mfano nikianza kutengeneza video kwa kusema na deal na kundi langu la watu ambao wananunua hii asali. Okay? Nitahakikisha kwamba maneno ninayoongea kwenye video yanawashika wao ili waangalie ile video ili niwaelezee kwamba pia nataka niwauzie asali. Kwa mfano nitasema tuseme nataka mtu mwenye miaka 50, au mtu tuseme nataka ni focus mtu ambaye yuko busy, ana miaka labda 35 kuendelea, anafanya kazi sehemu na anataka asali.
Au nataka karanga, tuseme karanga. Okay? Nataka awe nazo kwenye gari. Okay? Kwa hiyo nikitaka kutengeneza video naweza nikasema hivi unafahamu kwamba kama unafanya kazi na uko busy na siku yako inakuwaga busy, haupati muda wa kutosha kwenda labda no, sio namuelezea sio kitu gani sijui. Sasa nikishasema hivyo namuelezea labda kuhusu jinsi ambavyo bidhaa yangu itamsaidia kwenye mazingira yake. Labda je, unajua kama unafanya kazi na uko busy kwenye mazingira yako ya labda unaondoka asubuhi kazini, unarudi nyumbani usiku umechoka, hupati muda wa kujali afya yako. Ni vizuri sana ukiwa na karanga zako kwenye gari. Hizi karanga ukiwa nazo kwenye gari zinakuwa zinakaa tu kwenye gari muda wote na haziharibiki, hazi expire. Yaani unaona, naanza kuweka qualities za hii bidhaa na namuonesha kwamba sifa za hii bidhaa zitamsaidiaje huyu mtu kwenye maisha yake. Okay? Kwa sababu tuseme nataka nimuuzie awe nazo kwenye gari. Okay? Nitamwambia hizi haziharibiki, unaweza ukaziacha kwenye gari zikakaa muda wote. Siku ukitaka labda uko kwenye gari, unatoka kazini, unataka kitu cha kutafuna kurudi nyumbani, at least uwe na karanga zako. Zikiisha utanipigia simu, nitakuletea hizo asali kwa punguzo la 30%. Hiyo ni ofa nzuri kama jamani wateja wetu, hiyo ni tofauti na hiyo ni ofa nzuri kuliko ile yao. Jamani wateja wetu, jamani karibuni sana hizi karanga zetu mnazoziona wapendwa, hizi karanga ni nzuri sana tunauza. Hiyo ni tofauti. Yaani ni tofauti, niamini mimi, niamini mimi. Niamini mimi alhamdulillah. Sijui nikuelezeje. Ila ni tofauti. Okay? Ushawahi kusikia Tigo wanakuambia jamani wateja wetu, jamani MB zipo nyingi, nunueni MB. Hapana. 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 Okay? Wanakuambia kama wewe ni mpenzi wa burudani, sijui ya labda unapenda kuangalia YouTube, washamjua wanamtarget nani na hilo bando. Yaani wakiwa wanatangaza bando, lazima wanamtaja mtu ambaye yeye atatumia hilo bando. Na wanamueleza atafaidika nini na bando. Wanakuambia peruzi kwa kasi mtandaoni bila kuwa na wasiwasi. Yaani ndio kwa sababu mtu ambaye anaperuzi sana mtandaoni anakuwa kweli na wasiwasi. Kwa hiyo washaangalia changamoto anayopitia ni wasiwasi. Na je, wewe ni mpenzi wa sio wa kuangalia? Yaani unanielewa lakini? Kwa hiyo lazima uangalie huyu mtu ni wa aina gani na utarget anatumia hiyo bidhaa yako kufanya nini na utumie hayo maneno kwenye content zako. Na hisi nimekufundisha vizuri kila kitu. Tumetengeneza biashara leo, biashara yako tumemaliza. Na kwa namna hii labda tuna logo yetu ya namna hii, tuna account yetu ya Instagram ambayo ni labda Esther Asali Mbichi, okay? Au Esther's Raw, Esther Raw Honey. Unaweza ukaamua hiyo kwa Kiingereza, which ikiwa kwa Kiingereza ukiuza premium ni mtu atanunua obviously, kwa sababu watu wengi somehow watu wanapenda kununua kwa makampuni ambayo sio yana nani kwa Kiingereza, mimi sielewi, lakini that's the point. Kwa hiyo lakini ukisha set hilo jina ukaweka hivi vitu alafu ukaanza kutengeneza content kwa unamtarget mteja mmoja, una focus kwa nanili moja, na kuhakikishia utahangaika labda miezi mitatu unapata mteja mmoja kwa siku, wawili, watatu, lakini baada ya hapo na kuhakikishia hii asali yako inaweza ikawa inaenda kwenye supermarket. Lakini hakikisha vitu muhimu tuliongelea. Angalia kwanza, cha kwanza, ngoja nikuandikie hapa. Focus kwa mteja, faida za bidhaa yako. Okay, na vitu vingine, lakini turudi kwenye vitu muhimu sasa. Kitu cha kwanza, kumtambua mteja, kuielewa bidhaa yako na itakavyomnufaisha mteja. Alafu na by the way, hizi strategy zitafanya kazi kwa mtu yeyote, uwe na duka, uwe unauza viatu sijui vya uwe wewe ni fundi cherehani. Hizi strategy ni zile zile, strategy ni zile zile. Japo wewe mtu mwingine unaweza kukuta hahitaji logo. Karanga imeenda kwenye koo hapa, alafu imekaa na karanga zenzake zimeanza kupiga story hapa kwenye koo. Acha basi, msinifanyie hivyo eh? Kwa nini karanga zinaenda kwenye koo zinaanza kukaa zinaanza kudiscuss eti tukae hapa au tuondoke, tushuke twende tumboni au hapana? Ah, zimemind, zilitaka zibaki zilitaka zibaki hapa, zilitaka zibaki kwenye koo hapa. Okay? Kwa hiyo kumuelewa itakavyomnufaisha mteja, alafu kutengeneza content. Hii content mimi naita sanaa.
Okay? Mimi naita sanaa kwa sababu sio tu kutengeneza content. Unajua mimi, ngoja nikuelezee. Mimi natengeneza hivi content kwa sababu wasikilizaji wangu wengi ni marafiki zangu, lakini pia ni watu ambao wana kama nilivyokuelezea, watu ambao miaka 20 kadhaa na tano kuendelea mpaka 30 na kitu kadhaa. Kwa hiyo mtu ataona sawa, na ndio maana lugha yangu iko hivi. Lakini ningekuwa na target mtu ambaye ni miaka 50 na kuendelea, ningekuwa naongea hivi. Sikiliza. Ukiwa na biashara, jitahidi sana umfuatilie sana mteja wako. Muelewe mteja wako anapenda nini. Sidhani kama ningeongea hivyo, lakini kwa kuwa wale wazee, wale baba zetu na mama zetu wanataka tuwaelezee, tusiongee lugha za kishikaji sana, okay? Kama hawapendi lugha za kishikaji lazima uwe na heshima kidogo. Ila kwa kuwa ni nyinyi, mimi ni Michael Jackson. Mimi ni Michael Jackson. Na kwa kuwa mimi ni Michael Jackson, nashukuru sana kwa kuangalia hii show na karibu tena. Nashukuru sana pia kwa yeyote ambaye amesubscribe au amelike hii video ili watu wengine huko wakaambiwe kwamba oya kuna video moja huku ni hatari sana. Okay? Lakini pia kama unataka kujiunga na program yetu, kama unataka kujiunga na program yetu, kuna link ipo kwenye description. Utafungua hiyo link, utajaza form, then from there tutaendelea. Gharama ya kujiunga ni, ngoja nikuandikie hapa gharama ya kujiunga na program ili tusianze gharama ya kujiunga na program bure. Kujiunga na program ni bure. Okay? Kujiunga na program ni bure. Iko wapi? Yeah, tuje hapa. Okay? Gharama ya kujiunga na program ni bure. Lakini ukitaka kuwa kwenye magrupu yetu private, magrupu yetu sisi wajasiriamali, hapo ndo lakini kwenye magrupu ya wajasiriamali kule ukienda ukijaza fomu utaelewa utakachofaidika nacho kwenye magrupu ya wajasiriamali, ambapo kujiunga kwenye magrupu ya wajasiriamali ni kama unajifunza zaidi, unawekeza kwenye biashara yako kwa kuwa karibu na sisi ili tufundishane zaidi, tujadili zaidi. Mchango wako kwa hii miezi mitatu ya mwanzo, utaelewa zaidi kwenye uki investment utakayofanya, utaangalia kwenye comments, kwenye ile form ambayo utajaza, utajifunza zaidi. Other than that, nashukuru sana kwa kuangalia hii video. Mimi jina langu naitwa Elius Kamuhangire. Ngoja niandike hapa. Tumuongelee huyu, presented by Elius Kamuhangire. Yaani wazee walikaa wakasema tumtafutie jina zuri. Jina gani? Tuliwaza sana jina gani? Wakaona Kamuhangire ni jina zuri. Hapana. Mimi nataka mniite Mark Benvix. Of course, jina langu ni Kamuhangire. Jina langu ni Kamuhangire, lakini jina langu la stejini huko. Yaani kama kwa mfano mimi ningekuwa naigiza huko, which naigiza kweli, ndio jina ninalotumia hili. Okay? Nikienda kijijini, jina langu la mitishamba lile. Yaani jina lile ambalo ni fingerprint ya ukoo wangu ndo Kamuhangire. Okay? Na hii Mark Benvix ndo natumia Instagram, ukitaka kunifollow au ukiwa na swali ni vema. Okay? Nashukuru sana kwa kuangalia hii show na ninawaaga. Hii ni mara ya mwisho, nawahakikishia hii ni mara ya mwisho nawaaga. Lakini kama umependa hii video, like hii video, lakini pia subscribe kwenye hii channel, au kama una swali niandikie kwenye description hapo. Kama una swali tutajifunza zaidi, na ukiwa na swali mimi nitajitahidi nilijibu. Nisipoweza kulijibu basi nitalijibu zaidi, au tunasemaje ndugu zangu? Nashukuru sana kwa kuwepo kwenye hii show na Mungu awabariki. Alhamdulillah. Tutaonana.